Let us pray.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao Mungu umetupatia.
Father, we thank you for this wonderful time that you have given us.
Basi wakati tunapokuwa tunakwenda katika kipindi cha neno, Roho Mtakatifu utufundishe, ukatwae katika yale yaliyo Kristo Yesu na kutupasha habari yake, hata watu wako tukapata kufaidi na kupata neema ambayo Mungu ameikusudia juu yetu, katika jina lako Bwana Yesu, amen.
As we going in the word, Holy Spirit teach us the things that the Lord Jesus has given us, so that we will be beneficiary and get that grace from you, O Lord. In the name of Jesus, amen.
Somo letu ambalo tunajifunza siku hii ya leo ni chini ya kichwa kisemacho chagueni mtakayemtumikia.
Our message today we are learning, which is having the heading, follow,
Chagueni mtakayemtumikia.
choose who you will serve.
Mungu wetu huwa anatupa sisi nafasi ya kuchagua.
Our God is always giving us a chance for us to choose.
Yeye huwa hashurutishi.
He never forcing us.
Mungu hamlazimishi mtu, lakini anatoa nafasi kila mmoja afanye vile anavyoona kwamba ni vema, ijapokuwa yeye anatushauri kwamba tuchague nini.
He never forcing anyone. He is giving us the chance, each and everyone that is thinking it's good, always is advising us that what we should choose.
Wana wa Israeli walikuwa wametoka Misri miaka mingi ilipita, wakiwa safarini wanaelekea Kanaani.
The children of Israel, when they came out from Egypt, for those many years, when they were heading to the promised land of Canaan, they reached to the land of Canaan.
Hatimaye walifika Kanaani. Lakini walipokuwa wamefika Kanaani, sasa kukawa na kizazi kingine ambacho hakikutokea kule Misri, lakini wanasikia tu juu ya matendo makubwa ambayo Mungu aliyafanya kwa baba zao.
But meanwhile, when they reached the promised land of Canaan, there was a new generation which is not even there in Egypt. They heard that the acts of God, what he did in their fathers.
Na sasa wao wakawa wameingia Kanaani, na tunajua jinsi ambavyo katika miaka ile 40 wengi waliangamizwa jangwani.
So they entered into the promised land of Canaan. And we know that in those 40 years of the wilderness, they were in the wilderness.
Wengi waliangamizwa jangwani.
Many of them, they were being destroyed in the wilderness.
Kwa hiyo kukawa na kizazi ambacho sasa walikuwa wanaenenda tu kwa mazoea.
So there was a generation that was going according to the going.
Wakawa wanaenenda kwa mazoea, mbali na wale wengine ambao wao wenyewe walishuhudia yale mambo makuu ambayo Mungu aliyafanya kule Misri.
They go with the normal way of going. Those who were there witnessed the great and mighty things that the Lord has done while he was in Egypt.
Ikafikia mahali
It reaches a point, the generation, it was having,
kizazi chao kikawa ni cha watu ambao ni kama wana moyo uliogawanyika, ni watu wa kusitasita, na wengine wakawa ni watu ambao hawaishi maisha yaliyo makamilifu na namna hiyo.
it is like they're having the heart which has been separated. It's that the people who are stuck and stagnant. Some of them, they were not living the righteous life before the Lord in that way.
Ndipo Yoshua alipokuwa amewaambia watu hawa kwamba wachague, wachague, badala ya kuwa ni watu ambao wana sita sita, wakawa ni watu ambao wanaonekana wana moyo uliogawanyika.
It was like Joshua. He was telling these people that they should decide. They should decide that they should be the people who are stagnant. They should become the people who they have their heart
Sasa upande wa Mungu wanaonekana wanajiita ni watu wa Mungu, ni kweli ni taifa la Mungu, ni kweli ni taifa ambalo Mungu aliwatoa kule Misri kwenda Kanaani, na Mungu alikuwa ni Mungu wao, anatembea nao, lakini ikafika mahali wakawa kama ni watu ambao sasa wanachanganya mambo.
on the side of God. They are thinking that they are part of God. Yes, they are the nation of the Lord, that they were removed from the land of Egypt. And God was their God. But there reaches a place they were like the people that is they're mixing things.
Ndipo mtumishi wa Mungu Yoshua katika kitabu cha Yoshua sura ya 24,
And like it reaches the servant of God, Joshua, the book of Joshua, chapter 24.
kitabu cha Yoshua sura ile ya 24
The book of Joshua, chapter 24,
na mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 15.
from verse 14 up to 15.
Yoshua sura 24 mstari wa 14 mpaka 15.
Joshua, from verse 14 up to 15.
Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri.
And now therefore, fear the Lord and serve him in sincerity and in truth, and put away the gods which your fathers served on the other side of the flood in Egypt, and serve you the Lord.
Mkamtumikie yeye Bwana, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
And if it esteem evil, esteem unto the serve the Lord. Choose you this day whom you will serve, whether the gods your fathers serve that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites, in whose the land in my dwell.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
But me and my house will serve the Lord.
Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Me and my house will serve.
Huyu alikuwa ni Yoshua.
This was Joshua.
Akawa anawaambia wale watu wachague, wachague.
And he was telling that they should decide.
Unajua jambo hili ni uamuzi wa mtu.
In this matter, it is the personal decision.
Ndio maana tunaweza kuona leo kuna watu wengi ambao si wanafunzi wa Yesu, hawajamwamini Yesu, na Mungu amenyamaza kimya.
That's why we may see today so many people, they're not the disciples of Jesus. And they didn't believe in Jesus. And the Lord is kept quiet.
Mungu sio kwamba anashindwa kutushurutisha, ni jambo ambalo Mungu angeweza kulifanya kwa dakika moja tu, watu wote wakaweza kusujudu na wakamwabudu huyo Mungu kama angalitaka wanadamu wote kwa lazima waweze kumsujudia.
God doesn't mean that he won't force us. God, he would do it in 1 second. All of these people, they should bow down and worship this Lord as if he would want all these human beings for the force they would worship him.
Lakini Bwana ameweka jambo hili kwamba liwe ni jambo la hiari, na mtu yeye mwenyewe moyoni mwake aweze kuamua.
But the Lord has put this as a willingness thing to do. In your heart, you find that you should decide.
Mkiona vibaya kumtumikia Bwana, chagueni mtakayemtumikia.
If you see it's wrong that you should serve God, you decide.
Kwa Kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
It's the gods of your fathers that they serve, or the gods of the Amorites in their land.
Chagueni.
You decide.
Lakini Yoshua yeye akamwambia, lakini mimi na nyumba yangu.
But Joshua said it that me and my house.
Maana kwamba alikuwa yeye naye amechagua, yeye na nyumba yake walikuwa wamechagua kumtumikia Mungu.
So he himself decided, he and his household, they have decided that they will serve the Lord, but the God.
Sasa ndivyo ilivyo hata wakati huu.
So this is how it is in this time.
Ni rahisi sana tukajiona kama ni watu ambao tumemwamini Kristo na tumekuwa ni wanafunzi wa Yesu,
It is very simple that we see ourselves that we believe in Jesus Christ and we are the disciples of Jesus Christ.
lakini tuangalie, je,
But let us look.
hatuitumikii miungu ya baba zetu
Are we not serving the gods of our fathers?
ambao zamani hizo wao nao
In those times, they also
walikuwa wanatumikia hiyo miungu, babu zetu wao nao walikuwa na miungu yao.
they were serving their gods. They are our grandfathers, whom them they serve, they have their own gods.
Je, sisi ambao
As to us who we have decided that we decided to follow Jesus,
tumeamua kumfuata Kristo, hatuitumikii hiyo miungu
are we not serving those gods?
au hatujui au hatujajikagua au hatujajifahamu kwamba ndivyo ilivyo?
Or are we not knowing? Or we haven't looked unto ourselves? Or we haven't known ourselves that that is the way it is?
Kwa sababu upo uwezekano
There isn't a possibility
tukiwa tunasema kwamba tuko kwenye imani, lakini bado tukawa tunatumikishwa au tunaitumikia miungu ya baba zetu.
if we know that we are in the faith, but still we are not under, or we are serving those gods of our fathers.
Bwana tusaidie tunapojifunza, ili tuweze kuona jinsi ambavyo Mungu, ikiwa ni Mungu wetu, ikiwa tumemwamini yeye, anachohitaji ni kutuona tumeachana kabisa na miungu ya baba zetu, miungu ya babu zetu, na abakie yeye Mungu peke yake, wala asiwe na kizuizi chochote katika maisha yetu, katika jina la Yesu.
May the Lord help us as we learn in this, that we see that our God is our God, and we believe in Him. What He needs from us is seeing us that we are separated from all the gods of our fathers, the gods of our grand-grandfathers, and Him remain Himself, that He is the God, that He shouldn't have any obstacles in our life, in the name of Jesus Christ.
Maana wakati mwingine kwa ajili ya hiyo miungu tunakuwa tunakosa baraka, tunakosa
You know, then other time, because of these gods, we might find that we are losing the blessings.
kumwona Mungu katika maisha yetu akiwa anatuhudumia.
We are losing to see God in our life performing and doing, serving us.
Maana yeye ni Mungu wetu na sisi ni watu wake, na ni Mungu ambaye Biblia inasema kwamba ni Mungu mwenye wivu, hapendi wala hataki kuona yeyote yule aliye mtu wake akijiungamanisha na miungu mingine au bado akiendelea kuambatana na miungu ya baba zetu au ya babu zetu.
He is our God and we are His people. And this is the God. The Bible says He's the God, jealous God, and He doesn't like and He doesn't want to see that anyone who is his own, that he should join themselves with any other god, or we should follow their other gods of our fathers or our grandfathers.
Warumi sura ya 12.
Romans chapter 12.
Warumi sura ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa pili.
Romans chapter 12, from verse 1 up to verse 2.
Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Romans chapter 12, verse 1 to 2.
Hapa ni Paulo mtume akiwa anazungumza na wanafunzi wa Yesu wakati wa kanisa la kwanza.
This is Apostle Paul. He's speaking to his disciples of Jesus Christ in the first church.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your body a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service.
Wala msiifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
And be not conformed to this world, but ye transformed by renewing your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Mahali hapa Paulo mtume anatufundisha kwamba sisi ibada inaanzia pia katika miili yetu wenyewe.
You see this place Apostle Paul is saying, service begins with our bodies.
Sadaka tunaanza kuitoa katika miili yetu wenyewe.
The sacrifice is starting from our own bodies.
Na pale ambapo Mungu ni Mungu wetu tuliyechagua kumtumikia,
Where that our God, whom we decided to serve, this God, we worship Him through our bodies also and our own self.
huyu Mungu tunamwabudu hata kupitia katika miili yetu sisi wenyewe. Na tena miili yetu tunaitoa iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
Through the body we give, they become a sacrificial offering.
Na maandiko yanasema kwamba hiyo ndiyo ibada yenye maana, na wala tusiifatishe namna ya dunia hii, kwa sababu yuko Mungu wa dunia, yuko Mungu wa dunia hii, na tena yuko Mungu aliye hai aliyeumba mbingu na nchi.
The scripture say, this is the holy service before the Lord. And do not be transformed according to the world, because there is the God of this world. Because there is a God of this world. And also there is a living God who created the heaven and earth.
Amen. Kwa hiyo tunaonywa sana sisi tusiwe watu ambao tunaabudu miungu au tunamwabudu Mungu huyo wa dunia hii, na tukaanza kufatisha mambo ya dunia hii tofauti sana na jinsi ambavyo tunatakiwa tuweze kumwabudu Mungu aliye hai, ikiwa sisi tumechagua kumtumikia Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
So we are alerted and determined that we should be not be the people who serve the gods, or we serve the God of this world, and starting be conformed and transformed according to the words of this world, different to how we supposed to serve the living God as we decided to serve Him, the living God who created heaven and earth.
Kumbukumbu la Torati sura ya 30.
Deuteronomy chapter 30.
Kumbukumbu Sura 30 mstari wa 19 mpaka 20.
Deuteronomy chapter 30, from verse 19 to 20.
Kitabu kile cha Kumbukumbu Torati
The book of Deuteronomy
sura ile ya 30 na mstari wa 19 mpaka 20.
chapter 30, from verse 19 to 20.
Hapa alikuwa ni Musa bado akiendelea yeye naye kuwafundisha wana wa Israeli na kueleza ni nini mapenzi ya Mungu.
This was Moses as he continued saying and teaching the children of Israelite and telling them what they should do, the will of God.
Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
I will call heaven and earth to record this day against you, that I have set before you life and death, blessing and cursing.
Basi chagua uzima.
Therefore, choose life, that this is the word of God.
Hilo neno la Mungu. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
That therefore choose life, that both thou and thy seed may live.
Wewe na uzao wako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
You and your seed may live. Love your God and obey his voice, and thou may cleave unto him. For he is thy life and the length of thy days, that thou mayest dwell in the land which the Lord sware unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, to Jacob, to give them.
Kwa hiyo tunaona hapa neno la Mungu likisema ya kwamba tumewekewa, Mungu ameweka, alafu sisi tunachagua.
So we see in this the word of God, how it speaks forth that we should be placed. God has put,
Kuna uzima, kuna mauti, kuna baraka, kuna laana.
there is a life and death. There is a blessing and cursing.
Mungu anasema tuchague uzima,
God is saying we should decide life.
tuchague uzima, tusichague mauti.
We should decide life. That we should not decide death.
Tuchague baraka, tusichague laana.
We should decide blessing, not curse.
Tuchague uzima ili tuwe hai sisi na uzao wetu.
We should decide life.
Na akaelezea sasa jinsi tupasavyo kama tumechagua uzima: kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake
And also he spoke for us. So that we decided life. We should love the Lord and obeying his voice and may cleave unto him.
na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
For thy life and the length of thy days, thou mayest dwell in the land which the Lord swore unto thy fathers, to Abraham, to Isaac, and Jacob, to give them.
Kwa hiyo mahali hapa tunaendelea kuona jinsi ambavyo kuna kuchagua, kuna kuchagua, na mtu mmoja mmoja anao uhuru wa kuchagua kwamba anataka nini.
So you see, in this place, we might see what is continuing here, that it is the way of you to decide. Each and every person is having the freedom to decide that what he desires.
Utachagua uzima au utachagua mauti.
You may decide life, or you may decide death,
Utachagua baraka au utachagua laana.
or you may decide blessings, or you may decide cursing.
Pale ambapo unaitii sauti ya Mungu na kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, mahali hapo unakuwa umechagua uzima.
There where you're obeying the voice of God and doing according the will of God, there in that place, you have decided life.
Umechagua uzima.
You have decided life.
Sasa tunaona jinsi ambavyo katika kitabu kile ambacho Yoshua aliwaambia watu wale kwamba wamche Bwana na kumtumikia kwa unyofu wa moyo na kwa kweli.
So we see in the book of Joshua that he was telling the people they should serve God with a sincere heart.
Akawaambia kwamba waweke mbali miungu ambayo baba zao waliitumikia ng'ambo ya mto.
And they should put aside those gods, those their fathers they used to serve them.
Kitabu kile cha Yoshua pale, turudi tena labda ili tuweze kuangalia kwa usahihi.
Joshua, let's go back to the book of Joshua again for the second time.
Yoshua sura ile ya 24, tuweze kuangalia kwa usahihi kitu kile ambacho au jambo lile ambalo maandiko yalikuwa yanasisitiza.
The book of Joshua chapter 24. Let us look clearly what is the Lord is saying.
Yoshua 24:14.
Joshua chapter 24, verse
Yoshua 24:14. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
14. Now therefore fear the Lord and serve him in sincerity and truth, and put away the gods which your fathers served on the other side of the flood and in Egypt, and serve your Lord.
Tunatakiwa kumcha Mungu na kumtumikia kwa mioyo yetu.
So we have to serve God, and we have to with our pure heart.
Awaye yeyote yule ambaye amemwamini Kristo, tumemwamini Kristo ili tumtumikie, sababu kabla ya hapo tulikuwa tunatumikishwa na miungu,
When before that, anyone who believes in Christ, and we believe in Christ that we serve him. Before that, we were served in the gods,
Mungu wa dunia hii.
this God of this world.
Tulikuwa tunatumikishwa na mambo ya dunia hii na nguvu za giza zilizoko katika dunia hii.
We were servers on the things of this world and the power of darkness which are in this world.
Tulikuwa tunatumikishwa na mapepo, magonjwa, nguvu za adui zilikuwa juu yetu, zilikuwa na uwezo kututesa, zilikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote lile baya katika maisha yetu.
We were served or the demons with the disease and the powers of the enemy. They were upon our lives. They were having the ability of tormenting us. They were having the ability of doing us any wrong thing over our lives.
Huyu alikuwa ni Mungu wa dunia.
That was the God of this world.
Lakini sasa Biblia inasema hivi, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli.
But now, the Bible says, and now, therefore, serve the Lord with a pure heart and with the truth.
Eneo hili ni eneo lililo muhimu sana.
And this area is very important.
Maneno haya unaweza kuona kwamba ni maneno yaliyozoeleka ya kawaida, lakini Ndiyo yaliyo sababu kubwa leo ambayo sisi tunaweza tukaiona kwamba ni ya kawaida, lakini ndivyo ilivyo, kwamba hatumtumikii Mungu kwa unyofu wa moyo na kwa kweli.
And these words are very normal words, But meanwhile, these are the main reason of today that we may see it's very normal, but it is the reality. We don't serve God with a pure heart and the truth.
Unyofu wa moyo, kumtumikia Mungu kwa kumpenda
The truth of heart. When you serve God with love
na kwa kuhiari na kuwa radhi
and with your willingness and becoming willing,
hata kutumia muda wetu, kutumia tulivyo navyo, nguvu zetu, kila kitu tulicho nacho, tukamtumikia huyo Mungu kwa unyofu wa moyo na kwa kweli.
even serving your own time or whatever we have, with our energy, anything that we have, we serve this God with a clear heart and in truth.
Yaani ndivyo ilivyo moyoni, kwamba hivyo tulivyotenda, hivyo tulivyo,
This is how we should be within our heart, that we should also serve Him.
huu ndio ukweli, huu ndio unyofu wa moyo tulio nao.
This is the truth. This is the truth that is within our heart that we need of it.
Utakuta sivyo tulivyo.
It's not how we're supposed to.
Hatutumikii Mungu kwa unyofu wa moyo.
We don't serve God with a truth in our heart.
Hatuko mbele zake tukiwa ni wanyofu wa moyo.
We are not before His presence with a truth of heart.
Tunafanya kwa asilimia ndogo sana
We are doing it with a very small percentage.
sana.
Very small percentage.
Iwe ni katika kutii, hatutii kwa uwezo wetu wote, tunafanya kwa sehemu ndogo sana.
Even if it's an obedience, we don't obey with our own will. We are doing in a small portion.
Iwe ni kwa kujitoa,
Even if it's giving ourselves with fear of the Lord, with a trembling, we are doing it with a very small portion.
kwa hofu ya Mungu, kwa kutetemeka, tunafanya kwa sehemu ndogo sana. Na hata wakati mwingine tunawatetemekea zaidi wanadamu kuliko hata Mungu.
And also, in another time, we just tremble these people, the human beings, even more, not God.
Tunawahofu zaidi wanadamu kuliko hata Mungu.
We fear the human beings more than God.
Tunawatii zaidi wanadamu kuliko hata Mungu.
We obey human beings more than God.
Huo sio unyofu wa moyo.
That is not the clearing of heart.
Mungu anapotuangalia, anapotuona, hatuna unyofu wa moyo.
When God looks at us and the way He sees us, we are not pure in truth before Him.
Na hivyo hatumchi Bwana kwa kweli.
So we don't serve the Lord with truth.
Hatumchi Bwana kwa kweli.
We don't serve the Lord with truth.
Yoshua akasema, chagueni mtakayemtumikia.
Joshua said,
Chagueni.
you should decide.
Kama ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, chagueni.
If these are the gods of your fathers, they serve another time, you decide.
Hili jambo lazima litoke ndani ya moyo wako. Na ndio maana sasa ni rahisi sana kuona tuko tu mahali fulani katikati, hatueleweki wala hatuelewi, kwa sababu sisi wenyewe hatumchi Bwana kwa unyofu wa moyo.
This thing should come out from your heart. It is very easy. We are in that place in the middle that we don't understand ourselves. As ourselves, we don't serve God with the truth in our heart.
Mungu naye hawezi kujidhihirisha kwetu, hawezi kujidhihirisha kwa sababu amesema mtu akinipenda atazishika amri zangu, na mimi nitajidhihirisha kwake.
God cannot reveal to our eyes. If somebody loves me, he will obey my commandments, and I should reveal to himself.
Baba yangu atajidhihirisha kwake.
My Father will reveal himself to him.
Kwa hiyo udhihirisho wa Mungu katika maisha yetu unategemea ikiwa sisi
The revealing of God in our life, it depends. It depends on how we becoming righteous before the Lord.
tunamcha Mungu kwa unyofu wa moyo au bado tunaambatana na miungu ya baba zetu.
Or it reaches a point that we should are following the gods of our fathers.
Maana kama hatumchi Bwana kwa unyofu wa moyo, maana ni kwamba hiyo sehemu nyingine, mioyo yetu kuna mahali tumeiwekeza.
If we don't become righteous with a pure heart before the Lord, the other part, our hearts, there is a place where we have put them.
Wakati amri ile ya kwanza inasema tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu na kwa nguvu zetu zote,
As the first commandment said that we should love our God with our whole heart, with our whole spirit.
lakini sivyo tulivyo.
It's not how we're supposed to be.
Na ndiyo sababu ambayo Yoshua akawaambia hawa watu wachague, kwa sababu walikuwa wanaonekana hawakuwa watu ambao walikuwa wanamcha Bwana kwa unyofu wa mioyo yao.
That is the main reason. That's why Joshua, he told these people they should decide. They're the people that they will be seen that they were not pure in their heart, with their heart.
Wakawa ni watu ambao wanaonekana kabisa kwamba hawamchi Bwana kwa namna hiyo.
They were like the people that they were not in that way of serving God, and they were holding the things of the world.
Bado walikuwa wanaendelea kushikilia mambo ya miungu, bado walikuwa wanaabudu miungu na wakawa wanaitumikia miungu hiyo namna hiyo.
They were still worshiping the gods, and they still served the gods.
Ndipo Yoshua alipowaambia hivyo.
This is how Joshua did.
Hata Eliya wakati mmoja
Even Elijah, at one time,
aliwaambia watu wachague.
he told people that they should decide.
Watu wale walikuwa ni watu wa Mungu kabisa, walikuwa ni wana wa Israeli,
These people, they were the people of God, pure. They were the children of Israel.
lakini kwa mioyo yao sasa wakawa wameacha kumcha Bwana, wakawa wanaabudu miungu mingine, wakawa wanamtumikia Mungu Baali.
With a pure heart they have, they were still worshiping. They served God.
Eliya akawaambia, mtasita sita mpaka lini ninyi watu?
And Elijah told them, till when did you hesitate? You people,
Huku mnasema mnamcha Bwana, lakini si watu ambao mmekuwa na unyofu wa moyo.
here you love God. You are not Truly and pure before them.
Upande wa pili huku mnaonekana pia bado mmeambatana na miungu yenu, miungu ya baba zenu.
On the other side, you are seen, you still after your gods.
Sasa mtasitasita katika mawazo mawili hata lini?
So you will hesitate on this decision till when?
Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18
First Kings
mstari ule wa 21.
from verse 21.
Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari wa 21.
First Kings chapter 18 verse And Elijah came unto all the people and said, How long have you between two opinions?
Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini?
If then the Lord, if be the Lord be God, follow him.
Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni. Bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye.
But if Baal therefore follow him.
Wala watu hawakumjibu neno.
And the people answered him not a word.
Waweza kuona?
You might see here,
Lakini kwa sababu aliona kwamba watu wale ambao walikuwa wanasema wanamcha Bwana hawakuwa watu ambao wanamcha Mungu kwa unyofu wa moyo na kwa kweli.
because he has seen that these people, those who were righteous, they are these people that they were before the God with a pure heart and the truth.
Maana ikiwa watu hawaombi,
Because if people, they don't pray,
ikiwa watu hawahudhurii ibada,
if people, they are not in the service, if the people, they don't give to the Lord, then they are calling themselves the people of God.
ikiwa watu hawamtolei Mungu, na wanaitwa ni watu wa Mungu, ikiwa watu si wanyofu wa mioyo, bado wanaonekana hata kwa tabia zao, wanaonekana kwa matendo yao, wanachanganya mambo, wanafanya mambo ambayo hayawapasi kwa watu ambao wanasema wanamcha Bwana.
If people, they are not righteous with the pure heart, and still they have the behavior, the way they act, they're mixing things, they're doing things which were not righteous of the people who are holy before the Lord.
Sasa huku ni kusitasita katika mawazo mawili.
So that is the hesitation in the two opinion.
Huko ni kusitasita katika mawazo mawili.
That is the hesitation of the two opinion.
Maana inaonekana jinsi ambavyo ni watu ambao tunajiita kwamba ni watu wa Mungu, lakini kwa uhalisia wake na kwa tabia zetu na kwa mwenendo na kwa muonekano
So it is only seen that those are the people who are calling themselves in a reality with the behavior and our words, we in our looking, and still we are after the gods.
bado tumeambatana na miungu. Bado tumeambatana na miungu.
We are still after the gods.
Na jambo hilo alipaswi kuwa hivyo, kwa sababu ni vigumu kuziona baraka za Mungu wakati sisi si wanyofu wa mioyo.
And this act is supposed not to be. It is very hard to see the blessings of God and still we are not pure in heart.
Wewe ni shahidi
You are witness
kwa maisha yako ya imani.
in the life of faith of you that you say you love God.
Sema unampenda Mungu, ni shahidi.
You are witness.
Unaona jinsi ambavyo mambo mengi yatupasayo kuyaendea hatuyafanyi.
You might see so many things that we're supposed to do. We don't do.
Hatuyafanyi.
We don't do them.
Sasa namna hiyo ni rahisi hata ile miungu ikaendelea kutudai kwamba sisi ni watu wake.
So in that way, it is very simple, even for the gods still want things from us.
Ikawa ni rahisi kuona hiyo miungu bado inaambatana na sisi katika maisha yetu.
And it makes it easy for the gods to still walk with us in our life.
Tukaona nguvu za giza, ile ni miungu.
And we see the power of darkness.
Mapepo ni miungu na hayaji kwetu bila sababu.
Demons are the gods. They won't come to us without reason.
Kuna vitu wanavyoviona, kuna mambo wanayoyaona yanaambatana na sisi katika maisha yetu kila siku, ambayo bado yanatuunganisha na wao, na kuna mlango ambao wanapita, kuna mlango wanaouona ambao uko wazi, wanaingia katika maisha yetu.
They see something. They see something that they go together with us in our normal daily life. And still they are joint venture with us. And there's a door that they are passing through. And there is a door that they see it's open.
Na
They come into our lives.
wakati huo tunasema kwamba Mungu aliye hai ni Mungu wetu.
In that time, God who is alive, how can he them demons come to us?
Iweje hawa waingie kwetu wakati sisi ni watu wa Mungu tunayemcha Mungu na kumwabudu kwa unyofu wa mioyo na kwa kweli?
And us, we are the holy and righteous with the pure and diligent and in truth.
Hao miungu mingine watapita wapi?
How this God would they penetrate to us?
Watapataje nafasi?
How did they get the chance?
Kwa namna gani?
In which way?
Jambo hilo ndilo ambalo lazima tujiulize.
This act, we must ask ourselves.
Lazima tujiulize kwamba je, tumeachana na miungu ya baba zetu, ya babu zetu ambayo walikuwa wanaitumikia kule ng'ambo ya mto?
We must ask ourselves, are we neglecting the gods of our fathers and our grandfathers, whom they served in the other side of the river?
Tumeachana nayo.
Are we forsaking them?
Tumeziacha mila na desturi na tamaduni zile ambazo wazee wetu waliokuwa wanaabudu miungu, wazee wetu waliokuwa wanafanya matambiko,
Do we destroy the customs and tradition? Those whom their gods used to serve them. Our fathers used to do customs and tradition.
mila na desturi na utamaduni wa kawaida katika jamii ambao hautokani na Mungu.
Customs and tradition and culture in the normal way of our, which is not from the source of God.
Je, sisi hatuwafatishi hao wengine ambao hawamjui Mungu wetu aliye hai?
Are we not following this? Or those who do not know the God whom is alive?
Yoshua
The book of Joshua,
sura ya 24
chapter 24,
mstari wa 18.
from verse 18.
Tutaangalia sana maandiko ya Yoshua mahali hapa kitabu cha Yoshua, sababu tunaona kwamba kizazi hicho na yale ambayo alikuwa anayakemea Yoshua nyakati hizo ndio hayo hayo ambayo yanatokea kwetu nyakati tulizo nazo.
We look a lot in the book of Joshua, or the book of Joshua, because we see this generation, and according to the Joshua was telling, it is the same which is happening today in this time age.
Yoshua 24 mstari ule wa 18.
The book of Joshua chapter 24, from verse 18.
Bwana ndiye aliyewafukuza watu wa mataifa yote watoke mbele yenu, naam Waamori waliokaa katika nchi hii.
And the Lord drove out from there before all the people, even the Amorites, which dwelt in the land.
Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu.
Therefore, we will serve the Lord, for he is our God.
Mtu anaposema ameokoka,
If a person is said is born again,
iko miungu ambayo ilikuwa inatutumikisha, iko miungu ambayo tulikuwa tumeunganishwa nayo au tumeambatana nayo.
there are gods whom we used to serve. There are gods whom we were joint venture together with.
Mara tunapokuwa tumeokoka sasa, sisi tunatolewa kwa miungu, hatutakiwi kuambatana tena na miungu.
Recently, then we are born again. As we have been given to the gods. We should not even join venture again with the gods.
Na Mungu wetu sasa anakuwa ni Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi,
Our God, he becomes the God, the living God,
Mungu wa Yesu Kristo. Amen.
the God of Jesus Christ.
Huyo ndiye anakuwa Mungu wetu. Kwa hiyo kufikia hapo, kuna miungu ambayo Mungu anakuwa anaitoa au anaiondoa katika maisha yetu pale tunapochagua kwamba yeye awe Mungu wetu.
This is the God whom we serve. Starting from there, there are gods who God is removing them from the midst of our life. Recently, when we decide that he becomes.
Kwa hiyo tunapokuja kwa Kristo,
So when we come to Jesus Christ,
tumeacha miungu ya baba zetu, tumeachana na miungu mingine, tumekuja kwa Yesu.
we have forsaken the gods of our fathers. We have left all the gods and we've put Jesus.
Mungu anaiondoa miungu ile ambayo ilikuwa na mamlaka juu yetu,
God is removing all those gods whom they are having authority over us.
maana tumechagua kwa hiari, tumeamua.
So we have decided with our willing that we have decided. We have decided.
Kwa hiyo tunapokuwa tunaamua namna hiyo,
When we decide like this,
Mungu ndiye anakuwa Mungu wetu wa kumtumikia.
God, it becomes the God whom we should serve.
Tulikuwa tunatumikishwa na miungu,
We were serving the gods.
tulikuwa tunatumikishwa na shetani,
We were serving the devil.
tukawa tunamtumikia kwa maisha yetu, kwa tabia zetu, kwa matendo yetu na kwa mambo mengine mengi.
When we serve him with our lives, with our behavior, with our acts, and a lot of things which were supposed to be.
Tunapokuja kwa Yesu, tumeachana na huyo Mungu na matendo yake na tabia alizokuwa ameziweka kwetu na kwa mwenendo ambao tulikuwa tumeupokea kutoka kwake na kutoka kwa baba zetu.
When we come to Jesus, we have forsaken this God and the act of this God and the behavior that he has placed on us and the way that we were living, or the way we received from our fathers, and we forsake all those things.
Tunakuwa tunaachana na mambo hayo, na sasa huyu Yesu anayetuokoa
And now this Jesus has saved us,
anakuwa ndiye Mungu wetu.
and he becomes our God.
Huyu Mungu aliyetuita anakuwa ndiye Mungu wetu ambaye tunatakiwa kumtumikia, ambaye tunatakiwa sasa kuziangalia njia zake, tuenende katika mapenzi yake, na kwa sababu sisi tumekuwa watu wake.
This God who has called us, and becomes the God whom we should serve, whom we should look unto his way, and we should go according to his will and because we are becoming his people.
Amen. Ndio maana ni muhimu sana.
It is very important.
Unaweza kukiri mdomoni kwamba wewe ni mtu wa Yesu, lakini hujabadilisha mwenendo wako, hujaacha mambo ya miungu, bado unaambatana na miungu.
You can speak with your mouth that you are of Jesus, but you haven't changed your behavior. You haven't forsaken the ways, but still you are with God.
Ile kukiri tu mdomoni kwamba wewe ni wa Yesu haisaidii.
Standing on your tongue that you are of Jesus, it doesn't help.
Bado miungu ile ya baba zako, miungu ile tuliyokuwa tunaitumikia kabla hatujamchagua Yesu, itaendelea kuwa na nguvu, itaendelea kuwa na uwezo juu yetu, itaendelea kutushinda, itaendelea kututumikisha.
Still, the gods of your fathers, those we used to serve, before we haven't decided for Jesus, and still they will have ability and power, and still have the power over us, and still they can overcome us, and still tormenting us.
Lazima ile miungu tuiondoe katikati yetu, kazi zao tuziondoe katika maisha yetu, tabia zao na kila kitu ambacho tulikipata kwa miungu lazima tukitoe katikati yetu.
We have those gods to remove those gods in the midst of us, their works of our lives, their behavior, they should be removed. Everything that we get from the gods, they should be removed.
La hasha, tumebaki na mambo hayo,
Still, we remain with those things.
hiyo miungu haiwezi kutuachia.
Those gods, they will never leave us.
Yoshua sura 24 mstari 22 mpaka 24.
The book of Joshua chapter 24, from verse 22 up to 24.
Yoshua sura ya 24 mstari wa 22 mpaka 24.
The book of Joshua, from verse 22 up to 24.
Yoshua akawaambia watu, ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmemchagua Bwana.
And Joshua said unto people, you are witness against yourself that you have chosen you the Lord.
Ninyi mmekuwa mashahidi juu ya nafsi zenu ya kuwa mmemchagua Bwana ili kumtumikia yeye.
You are a witness against yourself that you have decided, you chose the Lord to serve him.
Wakasema sisi tu mashahidi, yani kwamba ni kweli tumemchagua Bwana.
And they said, we are witness. They said, it's true.
Kama jinsi ambavyo hapa kila mmoja akiulizwa sasa hivi atasema kweli mimi ni shahidi juu yangu mwenyewe, nimemchagua Yesu.
They have decided the Lord. As according to everyone we've asked now, that you are a witness of yourself that you have decided to serve Jesus.
Akasema basi sasa iondoeni miungu migeni iliyo kati yenu,
Now therefore, put away Now they put away and say the strange God which among you in the inclined of your heart unto the God of Israel.
mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Ndipo hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia, na sauti yake ndiyo tutakayoitii.
And the people said unto Joshua, the Lord our God we will serve, and his voice we will obey.
Unaweza kuona watu wanavyozungumza.
You see how these people they are speaking.
Anawaambia ikiwa mmemchagua Bwana
If you have decided to serve the Lord, to be your God, remove all the other foreign gods which are in the midst, and follow your heart for the Lord, the God of Israel.
awe Mungu wenu, iondoeni miungu ya kigeni iliyo katikati yenu, mkaielekeze mioyo yenu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Hao watu wakamwambia Yoshua, Bwana Mungu wetu ndiye tutakayemtumikia, na sauti yake ndiyo tutakayoitii.
These people told Joshua, may our God is the God we serve, and his voice we should obey.
Yaani neno lake Mungu ndilo tutakalolitii, lakini sauti zingine zozote au mambo mengine yoyote yale ambayo hayakutokana na Mungu,
The word of God that they will obey. But other voices or other things which are not from the source of God,
hayo yametokana na miungu migeni.
they are from the foreign God.
Yaani jambo lolote lile lililoko kwetu ambalo halijatokana na neno la Mungu, jambo hilo halikutoka hewani, limetokana na miungu migeni.
Anything that is coming to our life which is not from the word of God, that thing is not from the air, it's from God.
Tuko pamoja?
Are we together in this?
Tuko pamoja?
Are we together in this?
Chochote kile ambacho hakijatokana na neno la Mungu kwenye maisha yako, usidhani kwamba kilikuja hivi hivi.
Anything that is not sourced from the word of God, it's not that you think it's very, there are neighboring gods.
Kuna miungu migeni ambayo babu zetu waliitumikia, baba zetu wao nao wakarithi, sisi nasi tumezaliwa tumewakuta wao
There are foreign gods which were our grandfathers, they used to serve them. Our fathers, they inherit. And also, we were born, we found them
wakiwa katika mambo hayo, sisi nasi tukarithi, tumezaliwa humo.
in this act. And also we inherit. And we were born in there.
Sasa ikiwa tumemwamini Yesu, hiyo miungu migeni lazima iondoke katikati yetu.
If we believe in Jesus, those gods, foreign gods, they must be removed in the midst of us.
Kama tunataka kuwa ni watu ambao tunataka kumwona Mungu akiwa dhahiri, akijidhihirisha, na sisi tukiwa ni watu ambao tunashinda na zaidi ya kushinda katika vita vya kila namna, maana vita tunavyokabiliana navyo, hivyo vita vinatoka kwa miungu.
If we want to become the people who want to see God as become and reveal himself, and that we become victorious and more victorious in every war that we face today, they are coming from God.
Hatuwezi kushinda miungu hiyo katika vita ikiwa bado hatujaondoa vitu vyao katikati yetu.
We cannot overcome those gods in war if still we haven't removed their things in the mix of ourselves.
Tunaelewana?
Are we together in this?
Tuko pamoja?
Are we together in this?
Lazima tuondoe vitu vyao katikati yetu na kuielekeza mioyo yetu yote kwa Mungu aliumba mbingu na nchi.
We must remove everything in the midst of us, and we should put our hearts before the Lord, who created the heaven and earth.
Kinyume cha hapo,
Against and the opposite and that, we'll become the people who are saved.
tutakuwa ni watu ambao tumeokoka, tunaliitia jina la Yesu, lakini miungu hiyo iko katikati yetu, na kwa sababu tuna vitu vyao,
We call upon the name of Jesus, but still the gods are in the mix of us. Because we're having their things. Because we're having their things.
hiyo miungu itaambatana na sisi, watatufata usiku na mchana.
This God, they will follow us, and they will follow us day and night.
Tutaliitia jina la Yesu, tutaona kama jina la Yesu halina uwezo, halina nguvu, kumbe tuna vitu vyao, tuna vitu vya miungu, aidha kwenye miili yetu, tuna vitu vyao vya miungu kwenye miili yetu, tuna vitu vya miungu majumbani mwetu, tuna vitu vya miungu mioyoni mwetu, kwa tabia zetu.
We'll call upon the name of Jesus. We may see that the name of Jesus doesn't have power and ability. Still, we are having and holding and possessing the things of the God. Maybe in our bodies, we are having the things of God in our bodies. We have the things in our bodies. We have the things of in our heart, with our behavior.
Bado yako inayotokana na miungu tunaendelea kuyaishi, bado yanayotokana na miungu tunaendelea kuyatendea kazi, bado tunahesabika tunaendelea kutumikia miungu, na miungu itaendelea kututesa.
And still, there are things at the source of the God. We're still living them. And we're doing according to them. We are counted that we are serving the gods, and the gods will still tormenting us.
Tuko pamoja?
Are we together in this?
Labda tuangalie mfano huu
Let us look on this example of Jacob.
wa Yakobo. Yakobo alipokuwa
Jacob, when he was
ameweza kuchukua urithi
that he get his inheritance
wa kaka yake kwa hila, wa Esau, ukatokea ugomvi.
or his brothers with the envy heart, and
Yakobo alikimbia.
Jacob ran away.
Alikimbia kwa sababu jambo lile lilikuwa ni jambo ambalo lilileta vita vikali sana kati yake na Esau, maana alikuwa amefanya kwa hila, aliuchukua urithi wa kaka yake kwa hila.
He ran away because it was the act which brought about war, very strong war between him and his brother Esau, because he took the inheritance of his brother.
Ikabidi Yakobo akimbie.
So it reaches a point Jacob ran away.
Alipokimbia akaenda nchi ya mbali sana, wakati anamkimbia ndugu yake Esau,
When he ran away, he went a very far country. When he ran from his brother Esau,
ambaye kama alikusudia kabisa kwamba hawezi kumuua, kwa nini amemchukulia urithi wake kwa hila?
it was that he would, why he took his inheritance.
Akakimbia akaenda kuishia kwa mtu mmoja alikuwa anaitwa Labani.
He ran away. And it reached his uncle, his name is Laban.
Biblia inaeleza jinsi ambavyo Labani alikuwa ni Mshami.
The Bible says that how his Laban, his uncle, used to be.
Kwa hiyo akakaa kwa Labani, akapewa kazi ya kuchunga wanyama.
And he stayed there in his uncle's place. Laban is becoming as a cattle herder.
Baadaye Yakobo akataka kumwoa mtoto wa Labani aliyekuwa anaitwa Raheli.
And later, Jacob wanted to marry the daughter of Laban, Rachel.
Labani akamwambia kama anataka kumwoa binti yake awe tayari kutumika pale miaka 7.
And Laban told Rachel, before you marry, he should be ready to serve him for 7 years.
Akatumika miaka 7 kama alivyokuwa ameambiwa.
And he served there for 7 years.
Lakini yeye naye akafanyiwa hila.
And he was doing some bad things.
Badala kupewa Raheli akapewa Lea.
Before giving Rachel, he was given Leah.
Anakuja kuangalia baadaye anakuta kumbe
We look later, he was given Leah.
amepewa Lea. Akauliza vipi?
And he asked, why this happened?
Akaambia huu ndio utamaduni wa kwetu.
He said, oh, this is the custom of here.
Huwezi kumwoa bi mdogo wakati mkubwa hajaolewa.
You can't marry the youngest while the elder has not yet been married.
Kwa hiyo umepewa mkubwa.
So you've been given the elder.
Sasa mimi nilikuwa namuuliza, akasema kama unamhitaji na huyu tumika miaka mingine 7.
I said, I am on need of this. If you're on need of this, you should serve here for 7 years.
Akatumikia miaka mingine 7, jumla ikawa ni miaka 14.
And then he served for 7 years again, and he became more than 14 years.
Lakini pia kuna miaka mingine 6 ambayo alitangulia akawa anachunga tu pale.
And also the 6 years he was more than 20 years he was there.
Ilikuwa ni jumla ya miaka 20. Sasa Yakobo alikuwa anaishi katikati ya Washami.
So Jacob was living in the mix of the Amorites.
Wao nao walikuwa na miungu yao, walikuwa na desturi zao, wana imani zao.
Those Amorites, they have their gods, they're having their customs, they're having their possession.
Na Yakobo ni Myahudi, Israeli.
But Jacob, he was a Jew, the Israelite.
Kwa hiyo ukafika wakati akaona sasa arudi nyumbani kwao, miaka mingi imepita, amekuja huku, ameoa, amepata watoto, alafu ule mshahara ambao ulikuwa unalipwa na Labani, maana alikuwa analipwa katika wanyama wale wale, akawa na wanyama wengi sana sasa, kiasi kwamba Mungu alikuwa anambariki Yakobo aliyekuwa uzao wa Ibrahimu mtoto wa Isaka.
It reaches a point, he see that he should go back to his home. So many years has passed. He was there, and he get married, and he get children. And that salary that he was being paid by Laban, he was paying through all these cattle, and he was having a lot of animals. It reaches a point that God has blessed Jacob. He was the descendant of Abraham. He was the son of Isaac.
Mungu akawa anambariki sana.
God has blessed him a lot.
Ikafika mahali Labani akaanza kuona kama huyu Yakobo ni kama anaanza kumshinda kwa kuwa na wanyama wengi zaidi wa kwake wanazaana zaidi
It reaches a point, Laban, that this Jacob is like he's overwhelming and overpowering, and a lot of cattle was having, more than the animals of Laban.
kuliko wanyama wake Labani, nao wote amewapata mikononi mwake.
And he took them, all these animals, in the hand of him.
Ndipo Mungu alipomwambia Yakobo kwamba sasa aondoke mahali pale, kwa sababu Labani alikuwa hamwangalii vizuri Yakobo.
And God told him, now get away from that place, because Laban, he didn't look with a good eye at Jacob.
Alichofanya Yakobo, kwa sababu alijua kwamba akiomba ruhusa hatapewa,
What he did, Jacob, because he knew that if he get a permission, he will get it.
hataruhusiwa, au hata akipewa ruhusa hiyo anaweza kufanyiwa hila na Labani.
He will never get a permission of him. If he will be getting that permission, there will be some envy.
Kwa hiyo akatoroka, akawaambia wake zake kwamba bwana, hapa mimi ninaondoka, baba yenu tayari ameanza kuniangalia kwa jicho la tofauti, kwa hiyo mimi ninaenda kwetu.
So he ran away from that place. Your father is looking with an envy eye. So I'm going to my home place.
Wakasema na sisi tunaondoka pamoja na wewe.
They said, we are going together with you.
Kwa hiyo wakapanga, na Labani akawa amesafiri.
So they arranged. And Laban was far from that place.
Aliposafiri katika safari yake, huku Yakobo na wake zake na wanyama wake wakaondoka.
And he went to his journey. Jacob and his children and his wife, they all go away.
Biblia inasema ya kwamba Raheli akawa ameiba miungu ya baba yake.
The Bible says, Rachel, she stole the gods of her father.
Kulikuwa na vinyago ambavyo Washami kwa desturi zao walikuwa wanaabudu vinyago.
There were some shrines. You know, the Amorites, they used to have shrines.
Kwa hiyo Raheli akawa hawezi kuondoka hivi hivi, akatwaa katika vile vinyago ambavyo vilikuwa ni miungu ya baba yake, akavichukua yeye naye akaondoka, akavificha, wakaondoka.
So Rachel, she can't go only. She took the shrine whom the gods of his fathers, he took away together with them, and she hid it.
Baadaye Labani akapata habari kwamba Yakobo ameondoka na mabinti zake wawili na wanyama wake.
Later on, Laban came and got the news that Jacob has fled with your two daughters and his cattle.
Akarudi nyumbani.
He came back home.
Aliporudi nyumbani kwenye mji wake, akagundua kwamba miungu yake haipo.
When he came to his city, he found that his gods were not there.
Akajua kwamba Yakobo atakuwa ameiba hiyo miungu.
He knew that Jacob has stole his God.
Kwa hiyo akachukua watu akamfata Yakobo katika njia ambayo alikuwa ameiendea kurudi Kanaani.
So he took people and he went to Jacob the way that Jacob went in Canaan.
Akaja kumpata Yakobo siku ya 7.
He reaches to the seventh day, he found Jacob.
Akamkuta Yakobo amepiga hema mahali wanapumzika katika kusafiri kwao.
So they reached the resting place.
Sasa hapo ndipo walipokutana na ikawa kama ifuatavyo.
So where they met, it is according to what he said.
Sasa twende katika kitabu cha Mwanzo uone jinsi ambavyo hiyo miungu
Let us go to the book of Genesis. Look how these gods
ambayo ilikuwa ni ya Labani ilivyochukuliwa na Raheli pasipo Yakobo kujua, wakaambatana nayo katika safari yao.
whom the Laban, how they were taken with Rachel, even if and Jacob didn't know this.
Mwanzo sura 31, tutasoma sehemu kwa sehemu.
Genesis chapter 31. We will read from chapter to chapter.
Tutaangalia Mwanzo 31 mstari wa 17 mpaka 19, alafu mstari wa 22 mpaka 23.
From verse 17 up to 19. From verse 22 to 23.
Mwanzo 31 mstari wa 17 mpaka 19, alafu 22 mpaka 23.
Genesis chapter 31, from verse 20.
Ndipo Yakobo akaondoka, akapandisha wanawe na wakeze juu ngamia, akachukua wanyama wake wote na mali yake yote aliyoyapata na wanyama aliyowapata katika Padani Aram, Ili afike kwa Isaka babaye katika nchi ya Kanaani.
Then Jacob rose up and set his son and his wives upon camels. And he carried away all his cattle and all his goods which he had gotten, the cattle of his getting, which he had gotten in Paddan-aram, for that to go to Isaac his father, the land of Canaan.
Basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya kondoo zake, na Raheli akaviiba vinyago vya babaye.
And Laban went shear his sheep, and Rachel has stolen the images that were her father's.
Raheli hapo anaviiba vinyago vya babaye.
Rachel here, we see.
Mstari wa 22 mpaka 23.
Verse 22.
Hata siku ya tatu Labani akaambiwa ya kwamba Yakobo amekimbia.
And Jacob stole. And it was when told to Laban on third day that Jacob was fled.
Akatwaa ndugu zake pamoja naye, akamfuata mwendo wa siku 7, akampata katika mlima wa Gileadi.
And he took his brethren with him and pursued after him 7 days. The journey that overtook them in the mount of Gilead.
Mlima Gileadi, akawakuta hapo. Kitu gani kiliendelea?
He found them there. What had next happened?
Sura hiyo hiyo Mwanzo 31 mstari wa 25 mpaka 26, alafu mstari wa 30 mpaka 32.
This is the chapter, verse 25 to 26, from verse 30 to 32.
Mwanzo 31 mstari wa 25 mpaka 26, alafu 30 mpaka 32. Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima
And Laban overtook Jacob. And now Jacob had pitched his tent in the mount, and Laban with his brethren pitched in the mount of Gilead.
na Labani na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima wa Gileadi.
They pitched the tent in the mount of Gilead.
Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini?
And Laban said to Jacob, What hast thou done, that thou hast stolen away our rare to me, and carried away my daughters as captives, taken with sword?
Umenihadaa ukawachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mstari 30 mpaka 32.
From verse 30 to 32.
Basi sasa umetoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yako.
And now thou hast wildness be gone, because has so longest days of thy father's house, where has stolen my gods?
Mbona basi umeiba miungu yangu? Mbona basi umeiba miungu yangu? Vile vinyago yeye alikuwa anaviita ni nini?
Where hast thou stolen? Those images, they were called follow.
Alikuwa anaita nini? Fuatilia kwa makini. Yakobo akajibu akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikasema, usije ukaninyang'anya binti zako kwa nguvu.
And Jacob answered and said to Laban, Because I was afraid, for I said, I peradventure thou would have taken force the daughter from me.
Awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako, yeye asiishi.
With whomsoever thou find with thy gods, let him not live.
Mbele ya ndugu zetu.
Before our brethren,
Awaye yote utakayemwona kuwa nayo miungu yako, yeye asiishi.
before thy brethren stand thou, what is thine is within mine.
Huyo ni Yakobo anaongea sasa.
That is Jacob saying.
Mbele ya ndugu zetu ukitambue kilicho chako kwangu ukakichukue.
For thou is within mine, and take it to thee.
Maana Yakobo hakujua ya kwamba Raheli ameiba.
For Jacob knew that Rachel had stolen them.
Unaona eh?
You see, he didn't knew that Rachel had stolen.
Hakutambua kwamba Raheli amefanya nini? Ameiba. Kwa hiyo Labani akawa anafanya inspection.
So Laban was doing inspection.
Amepewa uhuru atafute kama kuna kitu cha kwake ambacho Yakobo aliondoka nacho katika nyumba yake.
So he was given the freedom to search if there is anything that which was belonged to from the house where Jacob was.
Mstari sasa wa 33 mpaka 35.
From verse 33 to 30, up to 35.
Mstari wa 33 mpaka 35, Mwanzo 31.
From verse 33, Genesis 30, verse 31.
Labani akaingia katika hema ya Yakobo na hema ya Lea na hema ya vijakazi wawili, wala hakuiona.
And Laban went into Jacob's tent, and into Leah's tent, and into the two maidservant tents.
Akatoka katika hema ya Lea akaingia katika hema ya Raheli.
He found them not. Then went to the Leah's tent and entered into Rachel's tent.
Basi Raheli alikuwa amevitwaa vile vinyago, ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia.
Now Rachel taken the images and put them in the camel's furniture and sat upon them.
Labani akapapasa hema yote, wala kuviona.
And Laban searched all the tent, but found them not.
Naye Raheli akamwambia babaye, bwana wangu asikasirike, kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike.
And said to her father, Let it not displease my Lord, that I can't rise up thee, for the cursing of woman is upon me.
Akatafuta wala hakuviona vile vinyago.
And he searched, but found not any.
Kwa hiyo pale alipokuwa amekaa Raheli, amekaa juu ya ngamia.
So you see where she was sitting, Rachel, where she was sitting on top of the camel, that was which was before, is where she was hiding the image.
Kumbe kwenye yale matandiko ambayo alikuwa ametandikiwa pale ndipo alimoficha vile vinyago. Lakini akamwambia babake kwamba hapa siwezi kuinuka kwa sababu nimeshikwa na mambo ya kike.
She said, I couldn't stand because the things of a woman.
Kwa hiyo babake akaelewa kwamba maana yake ni nini, akamwacha.
So her father knew that she left.
Kumbe pale alipokuwa ameketi ndipo alipokuwa ameficha vile vinyago na ile miungu.
Where she was sitting, that is where the images and the gods were.
Tuko wote pamoja mpaka hapo?
Are we together in this?
Tuko pamoja?
Are we together?
Ehe. Sasa safari inaendelea.
So the journey is continuing.
Baadaye wakawa wameelewana. Labani ameshindwa kuona vinyago vyake na miungu yake, akageuza safari ya kurudi nyumbani kwake.
And they see that Laban was never seen, and he turned the journey up to his home.
Na Yakobo na msafara wake wao wanaendelea na safari yao ya kuelekea Kanaani.
And Jacob was with. They continue with their journey to enter the Canaan, the promised land.
Lakini je, ilikuwaje hivyo vinyago kule mbele ya safari?
How was it these images on the later journey?
Ile miungu ambayo Yakobo aliambatana nayo pasipo kujua
This God, whom Jacob were with them without knowing, from Laban, how this happened.
kutoka kwa Labani, ilikuwaje? Na sasa ujue Yakobo ni uzao wa Ibrahimu, amerithi kutoka kwa babu yake Ibrahimu na baba yake Isaka Mungu aliumba mbingu na nchi, na yeye ni mwana wa ahadi.
So no, Jacob, he was the descendant of Abraham. He inherited from his grandfather Abraham and Isaac, the God who created heaven and earth. And he was the promised child.
Twende katika Biblia, tuendelee sasa.
The truth in the Bible,
Mwanzo sura ile 35 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
the book of Genesis, chapter 35,
Mwanzo sura 35, Mungu anamtokea Yakobo, anamwambia aondoke aende Betheli akamjengea madhabahu amtolee dhabihu huko.
Genesis, from verse 35. God is revealing himself to Jacob and said, "Go to Bethel so that you build an altar and give offering to him."
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
And God said unto Jacob, "Arise, go up to Bethel and dwell there, and make there an altar unto God that appear unto thee when thou fledst from the face of Esau thy brother."
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu.
Then Jacob said unto his household and to all who were with him, "Put away the strange god that among you, and be clean, and change your garments.
Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
And let us arise and go up to Bethel, and I will make there an altar unto God, who answered me in the day of my distress, and with me in the way which I went."
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
And they gave unto Jacob all the strange gods which were in their hands, and all the earrings which were in their ears. And Jacob hid them unto the oak which was in Shechem.
Aha.
Uh-huh.
Kama nilivyotangulia kuelezea kwamba Yakobo aliondoka na msafara wa watu kutoka kule kwa Labani, na kwa asili watu wale walikuwa ni Washami.
As I was telling you before, Jacob, he was going with a delegation of the people from his uncle, his in-law. From the roots, these people were the Amorites.
Walikuwa ni Washami.
They were Amorites.
Kwa hiyo walikuwa na miungu yao,
They were having their gods.
walikuwa na imani zao,
They were having their faith.
walikuwa na hivyo vinyago, walikuwa na vitu vilivyokuwa vimetokana na miungu ambayo walikuwa wanaiabudu, wanaiamini.
They were having these images. They were having the things which were coming from the gods whom they used to worship.
Na sasa Mungu aliye hai amekuja kwa Yakobo, anamwambia nenda Betheli ukakae huko, unifanyie madhabahu, yani mahali ambapo sasa Yakobo atatoa sadaka na dhabihu kumtolea Mungu wake.
So here the living God told Jacob, "Go to Bethel. Go and stay there. Build to me an altar in a place where Jacob, he will give sacrifice and offering to his God.
Yakobo anakumbuka na anafahamu kwamba Mungu wake ni Mungu aliye hai.
Jacob remembered, and he knows that his God, he is the living God.
Na tena Mungu huyu ni Mungu ambaye aliwaagiza kwamba wasiwe na miungu mingine,
And this God, he is the God who has allocated them that they should never have another God.
wala wasiwe na miungu mingine, wala wasiifatishe miungu mingine, wala wasije wakaitumikia miungu ya mataifa mengine.
And they should have another God. And they should never follow the other gods. And they should never serve the other gods from other nations.
Yakobo akakumbuka, akawaambia wale Washami.
And Jacob remembered. And he told the Amorites that when he fled from the hands of his brother Esau from Canaan, he was alone as a youth.
Maana kumbuka Yakobo alipokimbia kutoka kwa ndugu yake Kanani akakimbilia huko, alikuwa peke yake akiwa kijana tu, alikimbia mwenyewe peke yake.
He fled alone.
Alipokwenda kule ndiko ambako amekaa na kuishi miaka 20 akitumika nyumbani kwa Labani kuchunga.
And when he reaches there, where he was there for more than 20 years, where he was serving in the house of Laban, and he was having children, family, and everything.
Amepata na familia na watoto, amepata na mali, amepata na wanyama. Anaporudi sasa, anarudi na watu wengine.
When he returned back with the new people, these people who he came with, they were the Amorites who they worship the other gods.
Hawa watu wanaorudi nao ni Washami ambao ni waabudu miungu. Tuko pamoja?
Are we together there?
Kwa hiyo katika kuondoka kwao wamebeba na miungu, achilia mbali ile ambayo aliichukua Raheli, miungu ya baba yake, lakini hata hawa wengine wao nao waliondoka na miungu yao ili waende nayo huko ambako Yakobo alikuwa anasafiri kwenda.
So when they fled from that, they carry the other gods. Leave forsaken that the gods that Rachel took, all others also, they carry their other gods so that they will come with to the place where Jacob was going.
Sasa wanakwenda kuabudu
So they were going to worship.
mahali pa ibada Betheli.
The place of worship in Bethel.
Ameambiwa Yakobo ajenge madhabahu.
He was told that with God that he should build an altar.
Yakobo akakumbuka, anawaambia watu hawa kwamba ondoeni miungu migeni yote.
And Jacob remembered, and he told these people, remove all other God, foreign God.
Sasa ni mahali ambapo tunakwenda kumwabudu Mungu wangu aliumba mbingu na nchi.
So this is the place where we're going to worship our God, who created the heaven and earth.
Hapa mahali miungu migeni haitakiwi.
This place, all the foreign gods, they are not needed.
Miungu mingine yoyote ile si ruhusa.
All other gods, they are not allowed.
Sasa wanaambiwa hivyo, na nawaambia kwamba waondoe miungu migeni iliyoko kwao, wajisafishe, wakabadili na nguo zao.
So they are told these things. I said they should remove all these other gods. They should clean themselves. They should change their garments.
Aha. Wanachofanya hawa watu, mstari wa 4, nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
What these people are doing, from verse 4. And they gave unto Jacob all the strange gods which were in their hands, and all the earrings which were in their ears. And Jacob hid them under the oak which was by the Shechem.
Pete zilizokuwa masikioni mwao, hizi ni heleni.
All the earrings which were in their ears. These are called earrings.
Ni heleni, ni ring.
Earrings.
Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inaeleza kwamba ni ring zinazovaliwa katika masikio.
If you read in the English Bible, it's got rings which were put in the ears.
Sisi tunaziita heleni.
We call them ears.
Sasa kwa sababu Biblia za Kiingereza wameandika ring na huko wametafsiri hivyo hivyo kwamba ni pete, lakini kama ingekuwa ni Kiswahili cha sasa hivi pangeandikwa hapo kwamba wakazivua na heleni walizokuwa wamezivaa wakakabidhi zote kwa
In the English Bible, it said ear ring. If it is in the normal Swahili we are using now, it will written, they remove the earring which they have worn. They will give all them
Yakobo.
to Jacob.
Maana yake ni nini?
What's the meaning of this?
Hivi vitu vyote walivyokuwa wamevivaa ni vitu ambavyo walikuwa wamevivaa kwa utamaduni na mila desturi za miungu ya kwao, za miungu ya kwao.
These things which they used them, they were used to put as the customs, as the gods of their homes. With these gods, and here Jacob,
Na sasa Yakobo akawaambia kwamba hizi ni desturi za miungu ya kwenu, lakini sisi kwa Mungu wetu mambo haya hayako.
these customs are of your home. But to us, our God, they are not to us.
Kwa hiyo si ruhusa kwenda Betheli katika madhabahu ya Mungu wangu aliye hai, ninyi mkiwa mmeambatana na miungu yenu na vitu ambavyo mmepewa na miungu yenu, tena mnatakiwa mjisafishe na vitu vyote hivyo vileteni hapa.
It's not allowed to go to Bethel before the altar of the living God until you're carrying your gods and the images and the things, and you must be clean. And all these things,
Kwa hiyo wakakabidhi vitu vyote vilivyotokana na miungu hiyo ya kigeni ya Washami, wakaikabidhi kwa Yakobo.
and they give all the things which were having the source of the foreign gods of the Amorites. They give to Jacob.
Yakobo akavichukua hivyo vitu
And Jacob took all them,
akaviacha, akavichimbia mahali fulani hivi kwamba vipotelee huko, na wao wakaendelea Betheli, safari ikaendelea.
and he put a hole, and then he digged them. And they went to Bethel to the place.
Lakini safari ile sasa ikawa inaendelea bila ya vitu vya miungu wala miungu hiyo ambayo walikuwa wameambatana nayo, ambayo ilikuwa ni vinyago.
This journey, it continues without having other gods. All these gods they used to follow with together.
Maana yake nini?
What's the meaning of this?
Maana yake nini?
What's the meaning of this?
Unaweza kusoma habari hii ukaona ni kama hadithi.
You can read this way as you see the story.
Sio maana yake. Iko hivi, mambo mengi ambayo leo tunayaona ni kama nilivyotangulia kusema, si mambo ambayo yamekuja vivi hivi, ni mambo ambayo yalitokana na miungu.
It's like this. So many things that we see today, they are not the things that come on its own. They are the things which come with gods.
Yalitokana na miungu.
They're coming with gods.
Chanzo chake kilikuwa ni miungu.
The source of it was gods.
Lakini leo watu wanafanya haya mambo kwa kuiga tu na kwa kufuata kawaida ya dunia.
Today, people, they are doing this because they just taking normal thing of going with the way the world is going.
Hatujui kwamba kawaida ya dunia hii inatokana na Mungu wa dunia hii, kwa sababu yuko Mungu wa dunia hii,
This world is coming from the gods. Because there is a God of this world,
kwamba unajua au hujui.
if you know or you don't know.
Na mtu anapokuwa ni mtu ambaye hajamwamini Kristo, si swala la kujua au kutokujua, moja kwa moja huyu mtu yuko chini ya mamlaka ya miungu.
If a person is the person doesn't believe in Jesus, it's not simple that you know or you don't know. Truly that person is under the authority of God.
Kwamba anajua au hajui, yuko chini ya mamlaka ya miungu.
Either he knows or he doesn't know, he's under the authority of God.
Na miungu wana desturi zao, miungu ina tamaduni zao, miungu inakuwa na mila ambazo mpaka leo hii bado ziko mila ambazo tunaendelea nazo sehemu mbalimbali katika jamii, watu makundi kwa makundi, kabila kwa kabila, ukoo kwa ukoo.
This is how they have their customs and tradition of God. They have their customs. Even up to today, still there are customs which are continued in different places in the society. Nation and nation, groups and groups, clans and clans, they have customs and traditions.
Kuna mila ambazo tunasema kwamba ni mila, lakini sio mila, hizo ni desturi za miungu.
They are not customs. They are customs of the gods.
Na ikiwa mtu bado anaendelea kuishi katika desturi hizo, huyu mtu bado maisha yake anaambatana na miungu ya kwao, miungu ya baba zake, miungu ya babu zake.
If a person is still under those customs, that person, his life is still under the gods of his forefathers, grandfathers.
Na kwa sababu hiyo huyu mtu anahesabika ya kwamba ni mtu anayesitasita.
And through that reason, this person is been counted as a person with hesitating.
Lakini sio hilo tu,
Not only that,
kama jinsi ambavyo Labani aliweza kufuatilia kwa siku 7, anamfuatilia Yakobo na msafara wake kwa sababu ya miungu ambayo ilikuwa imechukuliwa kule nyumbani kwake, imeibiwa.
if that, as you say it is, for more than 7 days, Laban was following them to Jacob because of the gods, though which were taken or stolen from his house.
Na ndivyo ilivyo hata leo katika maisha ya watu waliookoka ambao bado wanaambatana na miungu.
Even up as today, as people who are born again and still who are joint venture with they're still following the gods.
Shetani anaendelea kufuatilia miungu yake. Sijui kama unajua.
I don't think you don't know.
Sijui kama unajua.
I don't think you don't know this.
Labani akafuatilia siku 7 usiku na mchana, anafuatilia vinyago.
Laban followed for more than 7 days, pursued them day and night.
Hebu anza.
He was following his images and his gods,
Vinyago tu ambavyo alivichukua Raheli, kwa sababu alikuwa ni utamaduni wa kwao, kwa hapana hawezi kwenda ugenini bila hiyo miungu.
his shrine, that which were taken by his daughter. Yeah. It go in a foreign place without having it.
Akafuatiliwa siku 7 mpaka akakuta pale mahali amepiga kambi.
For more than 7 days, Jacob was pursued by Laban, his in-law.
Kwa sababu Labani alikuwa anatumia macho ya mwilini,
Because Laban was using a normal eyes.
hakuviona vile vinyago mahali ambapo binti yake alikuwa amevificha Raheli.
He never see the place where he's hidden.
Lakini nafikiri shetani alikuwa haoni?
Do you think the devil didn't saw?
Mapepo ya kujua, mapepo ya kuona, yaliona,
Did the demon didn't Did the demon didn't saw? They saw.
yaliona.
They saw.
Na ndio maana unaweza kuona sasa hata katika kuishi kwao, Raheli alipata shida
You might see that in their living, Rachel was having troubles.
walipokwenda hao mabinti wawili.
When they reached the place, these two daughters, Rachel got a problem of not giving birth.
Raheli akapata tatizo la kutokuzaa. Tunafahamu, tunajua.
We know that. We know that.
Akapata tatizo la kutokupata watoto.
So the same had a problem of not having a children.
Lakini Raheli huyu huyu ndiye ambaye alichukua miungu ya baba yake.
This the same Rachel who took the gods of his father, where she was stolen from those things.
Kwa hiyo hata pale ambapo alinyang'anywa, Yakobo akamwambia leteni miungu yote hapa.
Jacob said, come and bring everything here.
Naona Raheli na yeye alikabidhi ya kwake, lakini alikabidhi kwa shingo upande, bado ndani ya moyo wake, ndani moyoni, bado alikuwa anaipenda ile miungu, bado alikuwa anaiamini ile miungu, bado miungu ile ilikuwa inaishi ndani ya moyo wake katika ulimwengu wa roho, kwa sababu aliondoka na miungu ya baba yake.
And Rachel bring it forth. And Rachel bring forth with a bending neck, three, two in her heart. Still, she used to love the gods of, and she was believing in the gods. And still the gods were living in her heart in the spiritual realm. Because she come out with the gods of his father.
Unaweza kuondoka na miungu hiyo ikiwa katika uhalisia wake ni vitu ulivyo navyo, lakini pia hii miungu inaweza ikaishi ndani ya maisha yako.
You might go out with the gods and things you have. Also still, these gods can live in your life.
Tuko pamoja?
Are we together in this?
Ikawa bado umeokoka, lakini unapenda miungu ya kwenu,
And still you're born again, but still you love the gods of your home.
bado unapenda ibada za asili za kwenu,
And still you love the customs of your tradition.
bado kuna mambo ya kwenu ambayo ni ya miungu, wewe hujui, bado unayashikilia.
And still you love the things that are root of your grandfathers. And still you're holding on them.
Hiyo miungu inaendelea kuishi ndani ya moyo wako, na bado Labani atakufuatilia, mapepo yatakufuatilia, kwa sababu una vitu vyao ndani ya maisha yako, una vitu vyao aidha moyoni, au una vitu vyao wakati mwingine kwa uhalisia wake unavyo,
These gods still living in your heart, and still Laban will follow you. The demons will still lead you. Because you are having the things of them in your life, and still on your heart, or in the real actual sense.
au ni mtu ambaye bado unaishi kwa mila, desturi na utamaduni wa miungu ya kwenu.
Or you are a person, still you are living in the customs of your home.
Unapokwenda kwenu inakuwaje kwa wazee wako, kwa mabibi na mababu kule nyumbani ulikotoka kabisa,
If you're going to your home, to your parents, for your grandfathers and granddaughters, there in your village place,
inakuwaje? Hakuna mambo ya miungu ambayo unaiendea.
there is no things of God that you follow there.
Tunaona hapa mara nyingi watu wakipata matatizo ambayo yanakuwa ni ya kudumu, baadaye anashauriwa, hebu angalia, rudi kwenu.
We see so many here when people have problems, that there are things of, let's say they've been advised, go there at your parents.
Nafikiri hebu rudi kule kwenu ulikotoka, nenda kwa babu zako,
Just go there on the source of your problem. Go to your grandfathers so that they will split on you.
nenda ukakutemee mate. Huenda kuna mambo ya kwenu ambayo siku nyingi umetoka kule hujaenda kufagia makaburi.
There are some things at your home that you're coming from. You haven't gone and sweep the graves.
Hebu nenda kafagie makaburi ya kwenu, maana haya mambo yanayokupata mbona sio ya kawaida.
Go and sweep the graves. All these things are getting you. It's not a normal thing.
Hebu kwanza nenda kijijini kwenu kule, kaangalie mambo ya kwenu.
Go to your village place and sweep and see the things there.
Nafikiri unatakiwa uende kule ukapike sadaka ili mambo yako.
Go in there so that you will do sacrifice. So all your things.
Hatujasikia hivyo?
Have you never heard the things like those?
Nauliza, hatujasikia maneno hayo?
Have you ever heard things like those?
Hatujaona?
Have you never seen something like that?
Sasa huko ni kuambatana na miungu.
So, there, it's going together with God.
Tunapokuwa tunawaendea waganga wa kienyeji, maana kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji mpaka sasa hivi wako ndani ya kanisa.
If we go for the witch doctors, there's so many people going to the witch doctors. They're even in the church.
Wewe unaiendea miungu, ni vigumu sana kuweza kupata breakthrough, kuweza kupata upenyo katika mambo yako mwilini, katika mambo yako rohoni, kwa sababu bado kuna mambo ya miungu ambayo inaendelea kuambatana na wewe kwenye maisha yako hata baada ya kumwamini Yesu.
Why do you go for God? It is very difficult for you to get a breakthrough in things of the flesh, in the things of the spirit, because still there is the things of God which are going together with you in the normal life, even after believing in Jesus, and you still, all those gods are going to follow you.
Bado unafuatilia mambo ya miungu na hiyo miungu inakufuatilia kila unakokwenda.
Wherever you're going, you have their things, you have gone for them, and you have been offering to them, and you have given sacrifice to them, and there are things that are tell you, and then you have did to them.
Una vitu vyao, umewaendea, umefanya ibada kwao, umetoa dhabihu kwenye madhabahu zao, kuna mambo ambayo wamekwambia ufanye, umeyatekeleza. Miungu iko juu yako.
The gods are upon you.
Ndio maana Eliya akasema, mtasita sita katika njia mbili hata lini?
That's why Elijah, you will hesitate till when? Until when will you hesitate?
Bwana ikiwa ndiye Mungu, mfateni, na Baali ikiwa ndiye Mungu, mfateni huyo.
If the Lord is God, follow him. If Baal is God, follow Baal.
Utakaa katikati hapa, inakusaidia nini?
When will you stay in the middle till when?
Unapoteza muda.
You're wasting your time.
Lakini sio hilo.
It's not only that.
Ndiyo maana ni vigumu kutoka katika jambo au mambo yanayokukabili, kwa sababu miungu inakufuatilia.
That's why it is very hard to come out from every situation, all the things which are the gods are following you.
Basi iwe heri kwa mtu yule ambaye hajui, hajajifunza.
Let it be joy for the person who doesn't know, who has not learned.
Wewe ndio unasikia kwa mara ya kwanza.
For you who will come for the first time.
Lakini wako watu ambao wanajua,
But also there are some people who know.
hawajaiondoa miungu kwenye maisha yao.
They haven't removed God in their life.
Ni vigumu kumtumikia huyu Mungu ninayemjua mimi,
It is very difficult to serve this God whom I'm preaching now.
huyu Mungu aliye hai katika Kristo.
This is the living God who is in Christ.
Ni vigumu sana kumtumikia,
It is very difficult to serve him.
ni vigumu sana kuziona baraka zake ikiwa bado tunaambatana na miungu au na vitu vya miungu.
It is very difficult to see his blessing if still we are joint venture with gods and the things of God.
Sio rahisi.
It's not easy.
Nimeshakutana na watu ambao wanataka kumtumikia Mungu, lakini mambo wanayokutana nayo si ya kawaida.
I've met with so many people. They want to serve God. But the things that they are meeting is not an ordinary thing.
Yaani wanakutana na mambo magumu sana, mpaka anashangaa, kwa nini inakuwa hivi?
They are facing a lot of difficulty. I'm very surprised. How is this?
Ambia wewe, kwa Kuna miungu ya baba zako au ya babu zako, au wewe mwenyewe ulishawahi kuambatana na hiyo miungu na hujaiondoa hiyo miungu kwenye maisha yako.
I'm telling you, There are the gods of your fathers or your grandfathers, or you yourself, you have been joined venture with them, and you haven't removed them from the in the midst of your life.
Sio rahisi, unafuatiliwa.
It's not easy. You have been followed.
Tumejiunganisha na madhabahu zao.
We have joint venture with their altars.
Wakati mwingine tumekwenda kwenye madhabahu za manabii wa uongo
Another time we have gone to the altars or the prophets which are fake and false prophets.
ambao wanaabudu miungu na wanasimama katika ibada zao kwa jina la miungu ya kwao, kwa nguvu za miungu hiyo.
They worship God and they stood in their service in the name of their gods or the name of their God.
Na sisi tumekwenda tumejiunganisha huko, tutapata shida.
And we have gone there and we have been joining venture with them. We will get a problem.
Tutaona jinsi ambavyo kuna shida zinaambatana na sisi.
We might see the problem.
Tumepewa vitu vya miungu, tumepewa maji, si tumepewa na mafuta, si tumepewa na vitu gani.
Or the things of a God we have been given. We have given water. We have been anointing.
Hata kama umeambiwa kwamba vitu hivi ni vitu vilivyo halali, umedanganywa.
We have been given all these things. You have been deceived.
Vitu hivyo vinatoka kwa miungu.
All these things are coming from God.
Huyo mtu kuna miungu aliiendea, kuna madhabahu aliziendea, kuna mahali alikwenda akapewa hivyo vitu kwa hila, ili aje navyo na awadanganye watu kwamba hivi vitu vimetoka kwa Mungu aliye hai, wakati si kweli.
That person, he's there, the God which he follows. There are the altars where he goes. There's a place where he went. They was given those things with the envy heart, so that he will give to, that he will deceive the people that these things are coming from the living God. And still they are not from the living.
Neno linakataa, na kama neno linakataa, maana yake ni kwamba Mungu anakataa.
The word is rejecting this. If the word is rejecting this, God is rejecting it.
Na kama Mungu anakataa, awai yeyote yule ambaye anavitumia vitu hivyo, anatumia vitu vya miungu, anatumia uganga.
If God is rejecting it, if anyone who is using those things is using the things of God. He's using the witchcraft things.
Kwa hiyo hatuondoi shida, tunaongeza shida.
So we are not removing the problem. We are increasing the problem.
Utasikia watu wanasema, yaani mimi namshukuru Mungu nilienda mahali kama hapo na sasa namwadhimisha Bwana kwa sababu lile tatizo langu limeondoka.
That's why you see people saying, I'm thanking God, I've gone there in that place. Now, oh, I'm glorifying God. That problem of mine is been removed.
Asijue ya kwamba ameingia kwenye agano.
And without knowing that he's been into a covenant.
Hilo limeondoka, yanakuja mengine 100.
That has been removed. The other will come.
Ni mkataba tu.
It is a covenant. It's an agreement.
Wataka kupona ndio. Chukua vitu vyetu nenda kavitumie, hilo hapo litaondoka.
You want to get healed, take your things and heal.
Lakini umeshaingia kwenye agano.
All things will be removed. You are in a covenant.
Umekwisha kuingia kwenye agano.
You are in a covenant.
Wakati mmoja nilikuwa katika huduma nikakutana na, niliwahi kuona mwanafunzi wangu mmoja
In one time, when I was in ministry, I was having one of my disciples
ambaye alikuwa ni albino.
who was having albinism.
Sasa wakati mmoja nilikuwa ninamuuliza kwa habari ya maisha yake na historia na kwao alikotoka, hata jinsi ambavyo yeye alizaliwa.
One in a time I asked him about his life and history and his home place where he came from, how he was born.
Akasema mimi kuzaliwa kwangu ilikuwa hivi, wazazi wangu walikaa katika ndoa yao muda mrefu sana pasipo kupata mtoto.
He said, in my birth it was like this. My parents sit down. They stood in a marriage for a long time without getting a child.
Sasa wakaanza kuhangaika kwa waganga,
So now they start going to witch doctors.
wakawa wanazunguka kwa waganga ili wapate uzao.
From witch doctors to witch doctors so that they'll get descendants.
Ni watu ambao hawamjui Mungu na ni mambo ya kawaida tu huko vijijini, watu kwenda kwa waganga au kutafuta msaada.
There are the people who didn't know God. They were normal people in the village. They go to a witch doctor to get a help.
Lakini hatimaye wakafika kwa mganga mmoja, akamwambia mimi nitawasaidia,
They reached to a place to this witch doctor and said, I will help you.
nitawafanyia matibabu hapa, tazaa mtoto.
I will do this. All the you will get a child.
Lakini huyo mtoto hatakuwa wa kawaida.
But this child will not be an ordinary child.
Halafu mtamleta hapa kwangu baada ya kuzaliwa.
Later on, you bring him to him after giving birth.
Kwa hiyo wazazi wale walipokwenda, mtoto aliyezaliwa ndiyo akawa huyo kaka albino.
So the parents, when they went, the son who was born, he was that boy or brother who was with albinism.
Sisemi kwamba maalbino wote wamezaliwa kwa sababu hiyo, hapana.
I don't say there is this people of albinism, and I'll speak on the case of him.
Hii inazungumzia tu kwa kesi ya kwake yeye. Amen. Kwa hiyo akazaliwa huyo, akasema kwa hiyo mimi ni mtoto ambaye nilizaliwa kwa namna hiyo.
He was born with this guy. I'm a child of this born with albinism.
Wazazi wangu
My parents, they told me this story
walinieleza habari hiyo kwamba nilizaliwa baada ya kuwa amekosa mtoto, alafu wakawa wameenda kwa waganga nikazaliwa mimi.
after losing the kids, and they went to a witch doctor.
Maana yake ni nini?
What's the meaning of this?
Maana yake ni kwamba huyo ni mtoto ambaye amezaliwa kutoka katika madhabahu za miungu.
This was a child. He was born from the altar.
Achilie huyu ambaye labda nilimhoji kwa sababu ya jinsi alivyokuwa nilivyokuwa nimemuona.
Not only that, whom I have questioned, how he used to be, also, there are so many kids who were not with albinism.
Lakini bado kuna watoto wengi sana ambao si maalbino, wamezaliwa katika rangi ya kawaida tu kutoka kwa wazazi, lakini watoto hao walipatikana kutokea katika madhabahu za namna hiyo.
They were in a normal way from their parents. These children, they were caught from the altar of this different kind of type of altar.
Mtu anataka kupata watoto, labda ameona kwamba amechelewa, anakwenda kwa waganga, anaanza kupewa vitu na hiyo ni tiba, alafu baadaye kweli anakuja anapata watoto.
A person wants to get a children. They said it's late. They go to a witch doctor. They go to a witch doctor and given the things, and they're given this and that. Later on, and they get a children.
Kama kuna mtu anamnaye unayemfahamu, fuatilia hao watoto wakoje.
If there is any person who like that, go and follow that children and you see.
Sina maana kwamba fuatilia rangi yao.
Doesn't mean that you should follow their color.
Fuatilia tabia zao, fuatilia hawa watoto wakoje hao watoto.
You go to their behavior and look how they are, how these children are.
Maana ni watoto walio uzao wa madhabahu za miungu.
These are going to be the children, a descendant of these altars, children.
Fuatilia. Utakuja kugundua kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida ambacho kitaonekana na kudhihirika kwa watoto.
You might see that they are not an ordinary children. It's been revealed from these children.
Lakini wakati mwingine si tu kwa sababu ya hizo dawa ambazo labda huyu mama alienda kuzitafuta.
And another time, it's not only it's because of those medicines. Oh, this medicine that the woman.
Kuna watoto ambao wanapelekwa kwa sababu ya matatizo mbalimbali, wanapelekwa kwa ajili ya kutibiwa.
There are some children who are going for so many different problems so that they will get inspected.
Oh, mtoto analia sana usiku, yani hatulali hatulali, wanapelekwa kwa mganga.
They said, oh, this children is crying in the middle of the night.
Mapema kabisa yule mtoto ameshapelekwa katika hiyo madhabahu, sasa amepelekwa kwa miungu, na miungu tayari yule mtoto wanamweka wakfu wa kwao.
Early, this children is been taken to the altars and is going to gods, so that the gods becomes to them.
Wewe hujui kweli, unaona ile tabia ya kulialia kweli haipo, lakini hujui kwamba huyo mtoto tayari umeshamkabidhisha kwa miungu.
And you don't know anything. And you see that this behavior of crying is not there. But you don't know, this child is already been initiated to gods.
Biblia inasema hivi, chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
The Bible says, select and choose whom you will serve.
Huenda ilikuwa hivyo kabla hujaamini au hujamjua Mungu.
Maybe you never know this before you know you haven't served God.
Vema, kuna maombi ya kufanya, lakini kuna wale ambao wanakwenda wakati huu hivi hivi, wakati huu wasema wameamini, wanakwenda kwa waganga, wanatafuta mafanikio sio ya biashara, wanatafuta mafanikio katika mambo yao, wengine sio wanatafuta sio nini,
There are some prayers you need to pray. There are those who go in this place, in this way, because they are destroyed. They go to witch doctors, they're going to seek the success in business and in other things. They will go, those who are going to seek the other thing, they go for gods.
wanawaendea miungu. Sasa huwezi kuja kwa Mungu aliye hai ukafanikiwa, lazima uiondoe miungu iliyo katikati yako katika jina la Yesu.
So now, you can't go to the living God and become successful. Till you have to remove the gods which are in the midst of you, in the name of Jesus.
Hivi ndivyo ilivyo, lazima kuiondoa miungu.
This is how it is. You must remove the gods.
Lakini sio hilo tu, tumeona jinsi ambavyo
Not only that, we might see also
Washami hawa ambao waliambatana na Yakobo walipoambiwa waondoe miungu na vitu vya miungu, wakaondoa mpaka na maheleni yao.
these Amorites, whom they were with Jacob, that they should remove the gods, the things that they go. They remove even their earrings.
Sikiliza, Mungu angetaka
Listen, God wants
tuzaliwe na heleni, hizo heleni zingekuwepo.
we should born with earrings. The earrings would be there.
Kama jinsi ambavyo alitaka tuzaliwe na meno, tuzaliwe na nywele, tuzaliwe na vidole, tuzaliwe na kitu chochote kile.
According also, we should be born with teeth, as we born with anything. Anything.
Mungu angeweza kuviweka vitu hivyo tangu tukiwa katika matumbo ya mama zetu.
God would put all these things, even since when we were in the wombs of our mothers.
Unaelewa?
Are we together in this?
Lakini kwa sababu ambazo sisi hatuzijui, maana sisi nasi ni waleo tu na wajana, tumekuta watu wanafanya hivyo na sisi tuko na sisi tufanye,
Because with the reason which we haven't known, we are of this today. We have found people are doing this. We say, let us do.
si ndio?
Is it true?
Na tunaambiwa kwamba tukifanya hivi, yani tunapendeza, tunakuwa wazuri.
And also we have been told that if we do this, we look nicely and we look pretty.
Lakini vile tulivyozaliwa kuna vitu fulani vinapungua, lakini ukiongeza hichi alafu kaongeza na hichi alafu kaweka na hichi, yani yale mabadiliko yanakufanya wewe sasa unapendeza, unakuwa ni mzuri.
The way that we were born with, if you add this and you add this and you add this, those changes, you will look pretty and beauty.
Chanzo chake mambo hayo ni miungu.
The source of these things are God.
Mungu aliye hai alipokuumba wewe ulikuwa tayari ni mzuri katika jina la Yesu.
The living God, when He created you, you were already beautiful in the name of Jesus.
Nasema hivi, Mungu aliye hai alipokuumba wewe ulikuwa unapendeza tayari.
I'm telling you this. When the living God, when He created you, you look very beautiful.
Kama watoto ambao wameletwa hapa tumewabariki hawa.
As the kids who were here blessed, they were already perfect.
Hawa watoto hao wanapendeza tayari. Hakuna kilichopungua hapa. Ni watoto wazuri kabisa mbele za Bwana katika jina la Yesu.
There is nothing else. They are beautiful kids before the Lord in the name of Jesus.
Vitu vingine ambavyo tunaanza kuweka juu ya hawa watoto, hivyo vimetoka kwa miungu.
All other things which we put upon these children, they are from God.
Taanza kufunga kamba kiunoni,
I'll start putting some western on there.
taanza kufunga vitu gani, si na hela ya zamani fungwa kwenye mkono.
They start putting these things, the money of long time.
Tunaanza kutafuta vitu gani, tuambie asilielie, mveshe na hii shingoni, unamvisha
You start seeking this and that, that they should let her cry. And put this on the waist.
na makorokoro mengi, mtoboe mtoboe, atobolewa.
And a lot of things. Put this on her earring. And you start putting this on her earring.
Hivyo vitu asili yake ni miungu.
All these things, the foundation of this is God.
Sijui kama unajua.
I don't think if you don't know.
Sijui kama unajua.
I don't know if you know.
Na hii miungu kama jinsi ambavyo leo tunaona wako watu kule kwetu kule kwetu kusini.
All these gods, as we can see today, there are some people today in our place, in our southern region.
Yaani watu walikuwa wanatoboa mdomo hapa, alafu wanaweka kidude fulani likubwa.
They will put something in the mix of their mouth, and they put something in the mix of their mouth.
Hamjaona zile picha au wengine mmeona kabisa watu Ilikuwa inaitwa ndonya.
Have you not seen? It was called Ndonya in Makonde.
Ndonya. Alafu sasa, yani ndio ujue kama ni shetani. Ile ndonya ukiipata ya bibi aliyokufa,
If you put that place,
yani ni uganga.
it is a witch doctor thing.
Bibi ambaye alikuwa nayo lile dude lile amekufa, hazikwi nalo lile linachukuliwa.
That grandmother who was having it is dead already.
Sasa lile dude likaa hapa ni chafu, define.
And still that place is dirty.
Alafu eti ni dawa, waenda kufanyia dawa.
And still they're using it.
Sasa vitu vyote hivi ni miungu.
All these things, they're gods.
Miungu ndio ambao walikuwa wanawaambia watu wafanye hivyo kwa sababu zao, lakini juu ya lote unapewa jibu lililo rahisi sana.
They're gods whom they were serving for their own reason.
Unaambiwa haya ni mapambo, yani ya kukupendezesha.
These are ornaments. It's there for you to take them.
Mimi nafikiria sasa hivi watu wakiambiwa hapa kwamba wachane midomo,
That's why today they should do some striping of their mouth that they should put with those things.
waanze kuwekewa yale madude yale, kama kuna atakaye kubali leo sijui nani.
If anybody would allow that.
Maana wakati huu watu wana akili, wana ufahamu.
And do that this time, people, the way I am, and they should stripe your mouth, and that they should put that thing on your mouth and say this pleases you.
Wewe hivi mimi nilivyo, alafu wakanichane mdomo, alafu liwekeni lile lidude lile limetokea huko mbele, eti ninapendeza. Pumbavu kabisa.
Stupidity in this.
Ninapendeza kwa jinsi gani?
In which way does it please you?
Sasa ile ni miungu, ni mambo ya asili ambayo miungu walikuwa wanatengeneza vitu hivyo na vilikuwa vina maana yake zaidi ya hiyo ambayo leo tunaijua.
These are gods. These are the things of the rooted that the gods were using them. It's more than the things that we know today.
Unaona watu makabila yetu mbalimbali, mpaka leo wako watu ambao wanafanya vitu hivyo kwa asili.
You may see these people of our tribe. They're doing it as a root thing in a very sacred place.
Kwa asili. Watu masikio mpaka leo wako wanavaa vitu fulani, wanavaa, wanaambiwa hiyo ni mila yao, ni desturi yao.
They do something in the ear. They wear something. Those are the customs and the traditions.
Sasa nakwambia unaposikia ni mila, ni desturi, hivyo ni vitu vya miungu yao.
I'm telling you, anything you heard, it's a custom. These are the things of God.
Unaelewa?
You know that?
Na kuna maroho yanayoambatana na vitu hivyo.
And there are some spirits which they go together with these things.
Nafuatilia, utakuta watu ambao bado wanaambatana na miungu yao mpaka leo.
And following all these people who are following this God, these people, even getting the grace of salvation is very, very difficult.
Watu hao hata kupata neema ya wokovu ni vigumu sana. Ni vigumu. Ni vigumu mno.
It is very difficult.
Mpaka leo kuna kampeni mbalimbali ambazo zinafanyika kwa watu fulani ambao imeonekana kwamba watu hawa bado wako nyuma sana katika kumjua Mungu.
Up to now, there is a different campaigns or these kind of people that these people are still in the old age of knowing God.
Kwa hiyo dunia inafanya kampeni ya watu wa Mungu kupeleka injili kwa watu wa namna hiyo.
The world is doing campaign or the people of God to put the gospel to the people of this type.
Sasa wafuatilie hawa watu wa namna hiyo, utakuta ni watu ambao wamezama sana katika mila na desturi za miungu yao.
Follow this kind of people. You see there the people who are in deep, in their very deep in the things of their God.
Kwa hiyo kutoka katika miungu kumwamini Mungu aliye hai imekuwa ni jambo gumu sana,
From the gods of their serve to the living God to believe, it's very difficult.
lakini wanaita mila na desturi.
And still they say customs and tradition.
Sasa hilo ndilo ambalo tunaliona hapa.
That is what we see here.
Haya yanayoitwa mapambo leo,
These ornaments, we see them today.
haya yanayoitwa mapambo leo, kwamba watu wanapambwa wawe wazuri.
All these things that you see here, so that they look nice.
Watu wanapambwa wawe wazuri kwa wanadamu wenzao, sio kwa Mungu.
All these people, that they may look good. They're pleasing before the human being, not before God.
Sijui kama unajua,
I don't think if you know.
sijui kama unafahamu, umewahi kutafakari?
Have you ever think as a person is it and that is like this, it might look beauty before the eyes of man.
Yaani vile mtu anavyoweka hichi na hichi na hichi na hichi, anakuwa mzuri machoni pa wanadamu, sio machoni pa Mungu.
It's not pleasing before the eyes of God.
Maana uzuri wa Mungu au uzuri mbele za Mungu una maana nyingine tofauti na kuvaa makorokoro.
The beauty of God or the beauty of God is having different meaning than wearing all these ornaments are there to please the human being.
Makorokoro ni kwa ajili ya kuwapendezesha wanadamu watupende, lakini mbele za Mungu ni machukizo.
But before the Lord, they are iniquities.
Sijui kama unajua.
And
Angalia Yeremia.
let's look at the book of Jeremiah.
Yeremia sura ya 4.
Let's look at the book of Jeremiah.
Kuna kitu ambacho nataka leo ukipate, jinsi ambavyo tunatakiwa kuchagua kama tunamchagua Mungu au tunachagua miungu ya baba zetu.
There's something here I want you to learn today. It's how we should decide that we should decide God or we should decide the God of our
Yeremia
Jeremiah
sura ile ya 4
from chapter 4,
mstari wa 30 mpaka 31.
from verse 30 to 31.
Uweze kuona jinsi ambavyo hayo mapambo
You might see how here, how this ornament,
yanayotokana na miungu hayakutokana na Mungu aliye hai, ni kwa ajili ya wanadamu.
whom are coming from the gods, from the living God, is for the human being.
Na ukiwafuatisha wanadamu ambao wako chini ya Mungu wa dunia hii, na sisi tumeambiwa tusifuatishe namna ya dunia hii,
It's for a human being whom they are under the God of this world. That we are told that we should not go according to transform according to the world is, and go away.
unakwenda mbali pasipo kujua. Yeremia 4 mstari 30 mpaka 31.
The book of Jeremiah chapter 4 verse 13 to 14.
Na wewe utakapotekwa utafanyaje?
And when thou art spoiled, listen to the Bible.
Sikiliza Biblia. Wewe utakapotekwa utafanyaje?
And when thou art spoiled, what wilt thou do?
Ujapojivika mavazi mekundu,
Thou clothed thou with grief,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
though thy deckest thee with ornament of gold,
ujapojitia wanja
thou thy rentless thy face
machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu.
with paint. In vain shalt thou make thy face fair.
Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako.
Thy lovers will despise thee. They will seek their life.
Wanatafuta nini?
They are seeking what?
Wanatafuta nini?
They are seeking what?
Miungu hiyo. Mstari 31.
From verse 31.
Kwa maana nimesikia sauti kama sauti ya mwanamke wakati wa utungu wake, na sauti yake aumwaye, kama mwanamke azaaye mtoto wake wa kwanza, sauti ya binti Sayuni atwetaye kupata pumzi na kunyosha mikono yake, akisema, ole wangu sasa, kwa maana roho yangu inazimia mbele ya wauaji.
For I heard the voice of a woman in travail, and the anguish of her that bring forth, and it bring forth the voice of the daughter of Zion, that bewaileth herself, that spreads her hands, saying, Woe is me now, for my soul is weary because of murderers.
Roho yake inazimia mbele ya wauaji.
Woe, for my soul is weary because of me.
Wakati hapo mwanzo alikuwa ni mtu ambaye amejipamba, amejivika mavazi mekundu, amejipamba kwa dhahabu, amejitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri, eh?
But because in the beginning it was a person was putting garments with this kind of world. He had put in wrinkles in his eyes. You're thinking that you're beautiful, but your lovers know that they are seeking your soul.
Lakini wapenzi wako wanakudharau, wanaitafuta roho yako. Sikiliza, kuwa mweusi au mweupe au sijui wa rangi gani, sijui nini, mbele za Mungu jambo hilo haliongezi jambo chochote.
Being black, being white, or being of any color, before God
Amen.
doesn't increase anything.
Sijui kama unajua.
Amen?
Yaani kwa maana ya kwamba thamani ya wazungu ambao wana nywele ndefu za rangi sijui rangi gani sijui, na thamani ya sisi watu weusi ambao tuna nywele nyeusi, mbele ya macho ya Mungu hakuna tofauti yote.
See, I don't think you know. That it means that the value of white people, whom they have this kind of wear and the very hair with this kind of color and this kind, the value of also as black people, because we having black color, before the eyes of the Lord, there is no difference.
Sio kama unaelewa.
I don't think you even know this.
Maana aliyetuumba ni nani?
Because the one who created us is who?
Aliyetutofautisha ni nani?
The one who differentiated us is who?
Aliyetufanya tuwe tofauti ni nani?
The one who has taken us to different is who?
Ni Mungu huyo huyo. Kwa mapenzi yake yeye akataka kuona watu wafupi, akataka kuona na wengine warefu, akataka kuona wengine wanene, wengine wembamba sana, eh?
It is God himself, by his own will. He wants to see the small people. He wants to see people who are tall. He wants to see people who are fat, some who are thin.
Akataka kuona wengine wana ngozi nyeusi, wengine wana ngozi za aina tofauti.
He wants to see who have the black color, whom they have a different color.
Wako watu mpaka wana binadamu tumeumbwa namna nyingi sana, mpaka kuna watu wana macho ya rangi tofauti.
All human beings, we are created as different. There's some people having different eyes.
Sio kama umeona huko kwetu hawako,
In our place, there is no those kind of thing.
lakini ukienda ugenini huko kuna watu wana macho kama ya kijani,
If you go to foreign places, people they have a different, with the green eyes.
wengine macho yao kama blue.
Some were having blue eyes.
Ushawahi kuona? Yaani Mungu ameumba kwa namna mbalimbali, lakini yote hiyo Bwana amefanya kwa utukufu wake yeye mwenyewe.
God has created with a different. All this God created for his own glory.
Amen.
Amen.
Amefanya kwa utukufu wake, si kwa ajili yetu sisi wanadamu tuwaone kwamba hawa ni bora zaidi, kwa hiyo tufanane na wao.
He has did this all for his glory. It's not only for us, only human beings, that we should see this, they are more intellectual than us.
Sisi tulio weusi tuanze kufanana na hawa walio sijui rangi gani, sijui ni nyekundu, sijui rangi gani, sisi tuanze kujibadilisha.
Or that us as a black, we are looking as a people, as a red or what, and thinking that we want to transform us.
Mungu kila mmoja amemuumba kwa utukufu wake mwenyewe.
God is knowing us according for his own glory.
Kwa hiyo kila mmoja ni mzuri, kila mmoja ni bora, kila mmoja ndivyo Mungu alivyomuumba.
So everyone is beautiful. Everyone is perfect. Everyone is according to what the Lord has said.
Kwa hiyo wewe usikubali mtu yeyote yule akuambie kwamba wewe ni mbaya, yeye ni mzuri.
So you yourself do not allow anyone saying that you are ugly, but he is beautiful.
Kwa misingi gani?
With what kind of foundation?
Kwa misingi gani yeye awe mzuri, mimi niwe mbaya?
With which foundation? That you are beautiful and the other one is bad.
How? Ametumia formula ipi? Kwa andiko gani?
Which formula does the person use? Which scripture does he use?
Lakini sasa kwa sababu wa upungufu na si ndio mambo ya ukoloni haya ambayo yameingia mpaka
But not meanwhile, because of this new colonialism of nowadays,
kwenye neno la Mungu, nako sisi nasi tumekuwa watumwa wa wazungu, tumekuwa wakoloni hata katika neno.
in the Word of God, as we are becoming slaves to the whites and the colonialism and the windows, and still we haven't decided the God who created us, He created us all before His image.
Bado tunashindwa kujua ya kwamba Mungu aliyetuumba alituumba wote machoni pako, hakuna cha mzungu wala cha Mwafrika.
There is no white man, no black man, and also in the New Testament there is no man or woman, there is no Judah or Hebrew or Gentile.
Na kwenye Agano Jipya ndio kabisa hakuna cha mwanamke wala mwanamume, hakuna cha Myunani wala Myahudi, hakuna, wote mbele za Bwana wote tuko sawa.
All of us before the Lord, we are equal.
Kwa hiyo kama akili yako tu imedumaa, imedumaa akili yako tu, lakini haimaanishi kwamba umedumaa akili kwa sababu wewe ni Mwafrika au ni mwenye ngozi nyeusi.
So if your mindset, because it's bland and it's stuck, doesn't mean that you are an African.
Sio kweli.
No, it's not true.
Mbona tuoni wao wakihangaika kujifanya kuwa weusi?
Though we don't see them to suffer and becoming black like us.
Sisi tunahangaika tufanane na wao.
Us, we suffer, we want to look like white people.
Aliyeturoga ni nani?
Who has witchcraft us?
Nani aliyekuroga wewe?
Who has bewitched you?
Kwa sababu hii
Through this reason,
mahala hapa tunaona kwamba miungu ndiyo ambayo inawatumbukiza watu kwenye dhambi, kwenye uovu wa kila namna, hata kufanya jambo hilo likaonekana ni jambo la kawaida duniani na watu wote wakaanza kuliendea duniani, kama jinsi ambavyo sasa hivi tunaweza kuona ushoga umeanza kufanywa kwamba ni kitu cha kawaida.
in this place we see the gods are the ones who are pushing people into sin, on the iniquities and every sin of everyone. Even doing that kind of thing, it will be seen as a normal thing in the world, and all the people will seen in the normal. As you can see in this world, how this gayism and homosexuality being seen that being married, or marriage, a same-sex marriage as a normal thing.
Ushoga, kuolewa mwanamume na mwanamume imeanza kufanywa kuwa ni jambo la kawaida namna hiyo. Hiyo ni miungu. Jambo hili halikutokana na Mungu, wala Mungu hakuumba tangu mwanzo, haikuwa hivyo.
These are God. This thing didn't come from God. It's not created as normal.
Lakini miungu ndiyo ambayo imejua kwamba jambo hili ni jambo ambalo ni halina kibali machoni pa Bwana, na kwamba wakiweza kuwafanya wanadamu kuishi kwa namna hiyo, watakuwa ni watu wa kwao, hawatakuwa watu wa Mungu aliye hai.
But the gods are the ones knowing that this doesn't please before the Lord. And it doesn't please that people should live this way. These are the things of the living God.
Sasa ndipo maandiko yanasema hivi, chagueni mtakayemtumikia.
This is where decide whom you should serve.
Amen. Tuchague tutakayemtumikia, kwa sababu je, neno wakati huu tulio nao tunapoambiwa kwamba tuchague tutamtumikia nani?
Choose who you will serve. Today, which one we should, whom we should serve, whom we should serve.
Huyu Mungu aliyetuumba, huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, mbali na kawaida ya dunia, mbali na kawaida na utamaduni na mila na desturi zinazotokana na miungu, Mungu anazungumza nini katika neno?
The God who created us, who the God who created the heaven and earth, whom far from the customs and tradition of this world. God is saying this in the word.
Kwani neno halizungumzi?
Where's the word? Does the word doesn't speak?
Neno haliko wazi?
The word is not true.
Maneno haya ni magumu sana kuyatamka nyakati hizi tulizo nazo.
This word is very difficult to say as the times where we're into.
Watu hawatakuelewa, lakini mimi siangalii.
People will never understand this.
Mtu anaelewa, haelewi, asipoelewa najua huyu amekataa kuelewa.
I don't care if a person understands or doesn't understand. But me, because I've been sent to tell the truth, I will speak the truth.
Lakini mimi kwa sababu nimetumwa ninene ukweli, nitanena huo ukweli. Wewe utachagua.
You will decide.
Wewe utachagua mwenyewe.
You will decide yourself.
Amen.
Amen.
Wewe utafanya nini?
You yourself will decide.
Utachagua, maana ni hiari ambayo tumewekewa mbele yetu.
The willingness which is there.
Mtu achague yeye mwenyewe.
You will decide you yourself.
Waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 4.
First Peter
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3
chapter 3, from
mstari wa 3 mpaka mstari wa 4.
verse 3 up to 4.
Tuone hapa,
First Peter chapter 3, verse 3 up to 4.
yeye aliyeumba mbingu na nchi, yeye Mungu wa kweli aliyetuambia tuchague, yeye alizungumza nini kwa habari?
The one who created the heaven and earth. What did he say in this?
Anasema hivi, kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele au kujitia dhahabu au kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Whose adorning be not outward. It's like putting the coloring hair and putting some gold things and wearing some clothes. But let it be hidden man to the heart in that which is incorruptible, even the ornament meek and a quiet spirit, which is the sight of God of great price.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani.
For after this manner of the old time the holy women also who trust in God adonai themselves.
Amen. Sio kwamba tunaanza sisi.
It's not us we start.
Zamani hizo zilizopita wako wanawake watakatifu wa Mungu ambao walijipamba kwa namna hiyo, waliotumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana.
Later, in old times, there were holy women of God who trusted God, adonai themselves, being in subjection unto their own husband. As even Sarah obeyed Abraham, calling on the Lord the daughter, you alone were so afraid with amazement.
Ninyi nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo hii miungu inavyoweza kuwaonea watu wa aina fulani, kwa sababu wao wameruhusu kwamba
So you might see how this God, how they can take many type of people because they have allowed
miungu na tamaduni zao, miungu na mila na desturi, Mungu wa dunia hii ambaye anaifanya dunia hii yote iwe ni kama uniform, watu waanze kufanya mambo bila kuhoji, bila kujua maana yake ni nini.
this God and their customs, the customs and tradition of this God, the God of this world, who is here created this world, so that people will do the things without asking or questioning. They just be given, they're given small information.
Unapewa tu maelezo rahisi sana kwamba hii ukifanya hivi, yani wewe unapendeza, ukivaa hivi unapendeza.
You just do this, you will be okay. If you wear this, you'll be okay.
Kumbe katika ulimwengu wa roho jambo hilo lina maana nyingine.
In the spiritual realm, this thing is having another meaning.
Leo kuna watu wanavaa pete na wewe unaziona kama ni pete, lakini kumbe pete zile sio pete.
Today, there are people who are wearing rings. These rings, they are not rings.
Kweli si kweli?
Truth or wrong?
Wanavaa pete lakini sio nini?
They're putting rings.
Sio pete. Kuna watu leo wanavaa mikufu ya dhahabu, sio macheni makubwa makubwa wanavaa.
They're not rings. There are people who are giving chains. Big chains are wearing them.
Wewe unaona kama ni mapambo. Yale sio mapambo, ile ni miungu.
And they think it's an ornament. It's not, they are gods.
Sijui kama unafahamu.
I don't think if you know this.
Sijui kama unajua.
I don't think if you know this.
Kwa hiyo kuna vitu vya namna ambavyo vinakuja sasa hivi kwa namna nyingi mbalimbali.
There are so many things which are coming this. They are coming in a lot of things.
Ukitaka kupona, ukitaka kuwa salama, ukitaka kuwa hai, chagua Mungu, chagua uzima.
If you want to get healed, if you want to be safe, if you want to be alive, decide, choose the You
Chagua baraka. Kaa kwenye neno la Bwana.
remain in the word of God.
Amen.
Amen.
Wala usiifatishe namna ya dunia hii.
Do not be transformed according to the world it is.
Shetani anakuja kwa namna ya ujanja sana.
The devil is coming with a very smart way.
Sana sana sana. Wewe huwezi kuona, huwezi kujua.
You will never see it and you will never know it.
Utaambia tu kwamba haya ni maji, haya ni maji ya upako, haya ni mafuta, haya ni mafuta ya upako, hichi ni kitambaa cha upako.
You might see this is water. It says anointing water. It says anointing oil. But this is it's not a sheet.
Ni keki tu hii kama keki zingine, lakini hii keki ni keki ya upako.
It's just a normal, it's a very simple. It's just only the cake, it's a normal cake.
Bwana, tuambie vizuri, hivi vitu vimepitia pitia wapi mpaka vikawa na huo upako?
Where did these things come from until they having an anointing?
Umevipeleka wapi?
Where did you took them?
Vimetoka wapi?
Where are they from?
Lakini kwa sababu tuna watu ambao hatumjui Mungu, hatulijui neno la Mungu, hatujui kwamba kuna vitu vya miungu, hatujui kwamba kuna mambo ambayo tukiyafanya tayari tunajitia kuambatana na hiyo miungu.
Because we are having the people who don't know God. And they didn't know the word of God. And they don't know the things of and they don't know there are things which are together with these gods.
Wakati mmoja alikuja dada mmoja hapa, anakimbia siku hiyo analia, kuja mbio hapa, hey, mchungaji nisaidie, nisaidie mtumishi.
There was the time there was a sister came here, and she came here and crying and she came here. I say, Pastor, help me.
Nikamwambia nini?
Hey, servant of God, I have this water.
Anasema kuna maji haya, haya maji nimeletewa na dada yangu.
I was given by my sister.
Akaniambia kwamba sijui alikwenda kwenye ibada fulani huko, wamepewa maji kwa ajili ya watu wenye shida, ukitumia haya maji haya shida zako zinaondoka.
She went there to a certain service. They were given water. For those who have been problem, if you use this water, all your problems go.
Sasa mimi nashangaa, nimekunywa haya maji nikaanza kujisikia vibaya, nikaanza kusikia kizunguzungu, nikaona kama ninadondoka, nikasema kitu gani hichi?
And I surprised. I drink this water. I started feeling bad. And I started feeling that I want to faint. I said, what is this?
Sasa nimekuja hapa, nisaidie mtumishi.
I came here. I said, help me, the servant of God.
Na ni mtu ambaye sio kwamba alitoka mbali, alikuwa na sali hapa hapa humu ndani,
It's not a person who was here. He was a person who was worshiping in this place.
ni mshirika humu ndani.
And he's a believer in this place.
Nikamwambia wewe, ilikuwaje ukaendea haya maji?
I said, you, why did you go for this water?
Ah, mimi nimeletewa tu, mimi nimeletewa tu.
He said, I was given this water.
Kwa nini uletewe maji?
I was given.
Wewe unayajua maji gani haya?
Why will you be given? Which kind of water is this?
Hayo maji yametoka wapi?
It wasn't easy.
Unajua mimi kabla sijaokoka nilienda kwa waganga wa kienyeji.
You know, me, I, before born again, I went to witch doctor.
Maana lazima tueleze mambo pande zote mbili. Amen.
I should tell you the truth of all this thing.
Nilienda kwa waganga. Huyu mganga siku moja nilipokuwa nimekwenda pale, akaniambia wewe, yani kuna nuksi nuksi hivi unatakiwa kusafishwa.
I went to this witch doctor one time. I said, you, there's some problem.
Mambo yako hayajakaa vizuri. Nikamwambia sasa unanisafishaje?
There's things which I've been told.
Ah, inabidi uje saa 6 usiku alafu twende makaburini.
You should come in the midnight, 12 o'clock. You should go for the graveyard.
Tunatakiwa tuwe na vitu hivi hapa. Akaanza kunitajia vile vitu, alafu akasema pamoja na maji yaliyooshewa maiti.
We're having this thing because we might come with the water with that they wash the dead body.
Nikamwambia mimi nitapata wapi? Akasema hiyo kazi ndogo, wewe huwezi kupata, mimi najua nitapataje.
I said, this is a very small work.
Wewe nipe pesa. Hivi vitu vyote mimi nitavikusanya, ukija hapa tunamaliza mchezo.
You just give me money. All these things, I'll just do them. We will wipe up all the business.
Sasa nikaanza kuwaza maji ya maiti, maji aliyooshewa mtu aliyekufa,
And I skip on start asking the washed water, the water that washed the dead body.
hivi kweli anaweza akafanyika kuwa baraka kweli?
Yeah, they become the blessing of it.
Hata kwa kitu, yani kwa akili tu ya kawaida, haya maji ameoshewa mfu, alafu naletewa mimi niliye hai.
Is it in a real sense? Is it true? Are they truly can become a blessing?
Lakini wakati huo na mimi nilikuwa mjinga, nikakubali.
In that time, I was stupid at that time. I agreed.
Tukaenda kwenda makaburini. Makaburini mimi nimeenda mara mbili.
I went to the graveyard. I went there for the two times.
Mara ya kwanza ilikuwa ni huyo mganga,
For the first time, I went to the witch doctor.
anasema alikuwa ananitoa nuksi.
And he was saying he was removing this thing.
Mara ya pili ilikuwa ni mganga mwingine, nilikuwa na kesi mahakamani, akaniambia njoo na kuku.
And the other time I went to the witch doctor, I was having a case in the court.
Nikaenda na kuku.
I went with a chicken.
Nilikuwa mtafiti sana, nilikuwa nagombana na waganga.
I was a discoverer at that time. I was having trouble with witch doctor.
Nikamwambia kuku huyu hapa nimekuja naye, sasa naangalia huyu kuku anataka kufanyaje.
I want to see, I was having this chicken.
Akasema huyu kuku inabidi twende makaburini usiku tukamzike kule.
I said, this chicken, we need to go to the graveyard in the evening so that we will go there.
Yaani tukimzika huyu kuku juu ya kaburi, na wewe kesi yako imeisha.
We will see. Up above, on top of the grave, your case is
Wajinga ndio waliwao.
the stupid are the ones who are.
Nikaenda.
I went there.
Ndio maana nahubiri injili sasa hivi kwa ujasiri.
That's why I'm preaching the gospel.
Mimi nimekwenda huko, mimi nimepita humo, huwezi kuniongopea, huwezi kunidanganya, nimekwenda.
I went there to the witch doctor. I've gone through this witch doctor. You can't lie to me about those witch doctors. I've been there.
Tukapita kwa makaburini huko, tukazika au kuku na nini, yani kesi ndio ikachachamaa.
We went to the graveyard and we go there, and that case was still there.
Na mganga mwenyewe nikaachana naye moja kwa moja.
And the witch doctor, I left him forever.
Kuna utapeli tu kwa.
And he said, this was only wrong.
Aambia kesi itaisha wakati bado kesi ndio inaendelea.
And they told me the case will end up, and still the case was continuing.
Kwa hiyo sasa tunaletewa maji yamewekwa na lebo ya watumishi, majina ya huduma.
So, now, we have been given the water with a label or the servants of God and the names of the ministry.
Shetani naye anaenda shule, yeye naye amesoma siku hizi.
And the devil also goes to school, and he's a very intellectual.
Na wasomi siku hizi mnataka maji, unaangalia kama ile chupa iko sealed.
The intellectuals want the water. If that water, is it sealed?
Iko sealed, yani Sio maji ya kumimina tu yamewekwa afu na kizibo kikafungwa.
As it's here, or is there that they'll be put out but there's a seal from the factory that you know that this is the seal.
Kuna sili ya kiwandani inayoonyesha kwamba ile chupa imewekwa maji kiwandani, na yanakuja hivyo hivyo na sili yake.
They come in this way.
Sasa mtu ndipo anapodanganyika, nafikiri haya yametoka kiwandani.
That's where the person is wrong.
Kiwanda gani?
Which kind of factory?
Kuna kiwanda kinauza maji ya upako hapa?
Is there any factory that is selling?
Kuna kiwanda kinachouza maji ya upako viwanda hivi?
Is there any factory that is selling a white?
Sasa vitu hivi ni vya miungu, na tunapotumia hivi vitu kuna maroho ambayo tunayapata.
So now, these things are things of God. If you're using these things, there are some spirit we receive them.
Sikiliza hivi ulivyo ujui, lakini kama umetumia hivi vitu vya miungu, kama umeambatana na haya mambo ninayoeleza hapa ya miungu, kuna maroho ambayo yako ndani yako, hayo yanasababisha mambo ambayo wewe huyajui, na yale mengine ambayo unayaita changamoto.
Listen, the way you don't we are. If you use these things, if you go together with these things, there are some spirits which are following you. They will allow you some things that you know.
Unajua mimi napita katika changamoto.
Oh, the challenges, I'm passing through challenges.
Changamoto gani? Mapepo hayo wewe.
Those are demons.
Leo tunakwenda kuharibu hivyo vitu.
Today we are going to destroy them.
Leo tunakwenda kuharibu hayo mambo.
To destroy them.
Leo tunakwenda kuzivunja hizo kazi.
Today we are going to destroy them.
Iko miungu ambayo imekuja kwetu kwa hila, wengine wamepitia kwa baba zetu, mengine ndio ambayo imekuja kwa ujanja ujanja kupitia kwa watu, ili kutufanya sisi tuambatane na nguvu za miungu, na wamesababisha sasa miungu inafuatilia maisha yetu, mapepo inafuatilia maisha yetu, mizimu ya ukoo inatufuatilia maisha yetu.
There are gods. There are gods whom they come from the, so that we will be together with these things. Even if these gods will follow our lives, so that they will follow our lives.
Tunaona mambo ambayo hayaendi vizuri, tunaona mambo ambayo hayaishi.
We may see that the things they don't go.
Tunaomba na kuombewa, tunaomba kuombewa.
We see things they don't go.
Leo tunaharibu kazi za miungu. Come on.
Destroy them.
Leo tunaharibu kazi za miungu. Huenda tulikwenda huko kwa ujinga wakati hatumjui Mungu, au wengine mko humu ndani mnawafahamu.
We might go in there with the ignorance there, but still others you are in with these things.
Wako watu ambao wanawafahamu wanaenda kwa waganga wa kienyeji.
There are some people who go into the witch doctor, I know them.
Ni kwa sababu tu mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kutaja majina, lakini ninawajua vizuri sana.
Because I'm a servant of God, I will never tell you.
Nakwambia hivi, kama unataka kupona, kama unataka uzima, kama unataka uzima na uzao wako, acha kuwaendea hao miungu, acha kuwaendea hao waganga, acha kuwaendea wachawi.
I know them very well. If you want to get healed and you want to get reproduction, don't go to witch doctor. Don't go to witch doctor. Don't God.
Yupo Yesu Kristo ambaye alitoa uhai wake, akatoa nafsi yake, akamwaga damu yake msalabani ili tupate kukombolewa, tupate kuokolewa.
There is a living God who is there for you. And he has poured his blood in the cross so that we'll be redeemed. So that we'll be redeemed.
Ukombozi uko tayari juu yako.
A redemption is upon your life.
Upo ukombozi juu yako.
Redemption is upon your life.
Kama ulikuwa hujui, Yesu alimwaga damu yake pale msalabani, ile ni final.
If you didn't know, Jesus shed his blood.
Hakuna nguvu nyingine zaidi ya nguvu ile ya pale msalabani, katika jina la Yesu.
It's final. In the name of Jesus.
Hakuna cha mganga, hakuna cha mchawi, hakuna cha nani.
There is no witch doctor, there is no witchcraft.
Ndio maana tunasimama mbele na wachawi, tunawaambia wachawi, ipo damu ya Yesu, yupo Mungu aliye hai. Nyinyi ni miungu, mnategemea miungu, wanategemea miungu. Sisi tunamtegemea Mungu aliye hai. Tunaliitia jina la Bwana Mungu aliye hai. Hakuna uchawi kwa Yesu, hakuna uganga kwa Yesu. Sasa utajua ni mambo gani ambayo Bwana amekutendea siku ya leo, amekutendea siku ya leo. Pale pale ulipo, simama juu, simama juu,
Where you are is just God.
simama, simama. Acha kuambatana na vitu vya miungu.
Do not follow the things of the God.
Mapambo ni mazuri sana mwanamke, lakini nakwambia hivi mwanamke, vitu hivyo vinatoka kwa miungu.
The ornaments, it's very good before the women. I'm telling you this woman, all these things are coming from God.
Mungu hajaruhusu wakati wowote ule vitu.
If God did not allow these things,
Mungu, mwili wako uko kwa ajili ya ibada.
your body is there for service before the Lord.
Itoeni miili yenu iwe dhabihu.
Give your body as the living sacrifice.
Hiyo ndiyo ibada yenye kumpendeza Mungu.
Is the service pleasing before you.
Mwili wako ni hekalu la Mungu.
Our body is the temple of the Holy Spirit.
Biblia inasema hivyo. Hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
The Bible says, did you know that your body are the temple of the Holy Spirit, and the Holy Spirit dwells within you?
Mahali kwenye hekalu maana ni kwamba kuna madhabahu.
Where there is the temple, there is an altar.
Iko madhabahu ya Mungu ndani yako.
There is an altar of God within you.
Unapotoa mwili wako kuwa dhabihu ya miungu ya dunia hii,
If you give your body as a living sacrifice to God of this world, it doesn't remain as a temple of this world.
haibaki kuwa hekalu tena. Mungu anaondoka, Roho Mtakatifu anaondoka.
And the Holy Spirit departs from you.
Mahali hapo sasa panakuwa tu ni kama pagala fulani hivi.
And starting from there, you become as a normal house.
Na kama ni pagala, miungu itashindwaje kukaa humo ndani?
It's just a normal house. Because how can they not live in the normal world where the Holy Spirit who is in there and God is not within you?
Itashindwaje kukaa miungu katika pagala ambalo Roho Mtakatifu ameliacha, Mungu ameondoka, kwa sababu mahali hapo pamenajisiwa. Wewe mtu wa Mungu, wewe ni hekalu la Mungu.
You a person of God, and you are the temple of God.
Amen. Acha kulinajisi hekalu la Mungu.
Do not say put stain
Unataka mwili wako Usio mwili ambao unapatapata magonjwa, unapatapata magonjwa.
Your body should be only the body of airborne disease.
Hebu uweke mwili huo ukae kama hekalu takatifu.
This body
Utunze mwili wako kama hekalu takatifu.
as the holy temple.
Mimi nakwambia malaria haiwezi kukaa humo ndani. UTI haiwezi kukaa humo ndani.
It will never enter.
Magonjwa hayatakaa humo ndani, kwa sababu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yako.
And the disease will never enter because the temple is the temple of the Holy Spirit.
Leo tunashambuliwa kwa sababu kuna miungu.
Today we attack with God
Kuna nafasi. Tumempa Ibilisi nafasi. Kwa namna gani?
because we have given chance. How?
Sijui.
I don't know.
Lakini nafikiri la msingi ni kuja mbele za Bwana, kumbe Bwana, asante kwa ajili ya hili neno ambalo nimejifunza.
There is to come before the Lord and say, Lord, thank you for this word.
Sijui.
I don't know.
Huenda ni miungu ya babu zangu, sijui.
It might be the gods of our fathers.
Wewe unajua mila na desturi za kwenu.
You know the customs and traditions.
Unajua mambo yanayofanyika kule kwenu, nyumbani kabisa.
You know what is happening in your church. You know.
Unafahamu mkienda kule mkikutana mnafanya nini?
You know where you go when you home.
Wewe unajua.
You know what they're doing.
Unajua jinsi ambavyo mnakusanywa wote pale kwenye familia, alafu analetwa mtu mmoja anaanza kutengeneza madawa yake, mnapewa, mnakunywa.
You know it very well. How you've been gathered together in your family and been called and start preparing medicine, and then you start drinking.
Wewe unajua. Unajua.
You know yourself.
Unajua jinsi ambavyo mmeshakusanywa wakati mmoja mkachanjwa chale na mkaambiwa kwamba hii ni kwa ajili ya ukoo.
You know how you were close, how you were put some ornament things on you.
Umekuwa ukiitwa, wenzio wote wamekusanyika hapa na wewe tunakusubiri, njoo, ni muhimu sana.
And you've been called. And your friends have been called, and they are waiting for you.
Kinyume cha hapo matatizo ya ukoo yatarudi kwako, wewe peke yako ndio hauko hapa, njoo.
It is very important. Beside that, all the problems of the family, you're the only one who is troubled.
Na wewe umekuwa kitii ukienda.
And you obey and you go there.
Wewe unajua
You know yourself.
tayari kwa kufanya hivyo tulitii sauti ya miungu.
Ready what you're doing. Voice of
Wakati wana wa Israeli, wakati ule Yoshua, walisema
or the children of Israel, on Joshua, they said,
kwamba tutaitii sauti ya Mungu.
we will obey of God.
Chagua utakayemtumikia.
Decide whom you will serve.
Chagua.
Decide whom you
Kuchagua maana yake ni kwamba unaamua kwamba
means you decide that starting from now on, I and God, it's enough.
kuanzia sasa mimi na miungu basi. Mimi sitaki miungu.
I don't want the God.
Mimi ninamtaka Mungu aliye hai.
I want the living God.
Kuanzia sasa. Mimi nakwambia hayo mambo naona yanakufatafata hayo.
Starting from now, all these things which are following you, it's because you have them.
Yanakufatafata kwa sababu una vitu vya miungu. Yanakufatafata kwa sababu kuna miungu, bado una vitu vyao.
They are following you because they are gods whom you having their things.
Ndani moyoni kuna vitu vyao.
Within your heart, you are having them.
Achana na vitu vya miungu leo.
Forsaking the things of God.
Acha miungu leo.
Forsaking the
Acha kuambatana na mambo yao siku ya leo.
with their gods.
Hakuna lolote lile ambalo tutamwitia Mungu wa kweli ambalo litashindikana kwako.
Nothing will call upon the living God, which is become impossible to your life.
Hakuna litakaloshindikana, halipo.
Nothing will be impossible to your life.
Halipo.
Nothing.
Ndio maana hata wale watu wa zamani waliimba ule wimbo kwamba nimeamua kumfuata Yesu.
That's why even the old people, they sang this song, I've decided to follow Jesus.
Maana ni kwamba walikuwa wameamua kuacha miungu,
Because they have decided to forsake they have decided to forsake various things.
kuachana na mizimu, kuachana na kila kitu, kwa sababu Yesu yeye ni Mungu, tena ni Mungu mkuu, Biblia inasema hivyo.
Because now Jesus is God.
Kwa hiyo wakaamua kuachana na mambo ya miungu, mambo ya Mungu wa dunia hii.
The Bible says he's the God. They forsaken all the power of God, of God, the God of this world, troubling and the tormenting people, and people should never sit down.
Yako mambo Mungu wa dunia hii ambayo yanawasumbua watu, yanawatumikisha ya watu, yanawafanya watu wasitulie. Mungu wa dunia hii,
The God of this world.
kila siku kuna mambo mapya, kana kwamba usipoyapata hayo hutaishi, hutakuwa mwanadamu.
Every day there's so many new things. If you don't get them, you'll never live. You'll never be human.
Mungu wa dunia hii anawatumikisha watu.
The God of this world is having these people, they sing in their time.
Wakaimba wale watu nyakati zao, wakiweka msisitizo kwamba wao ni watu ambao wamemwamini Mungu na wameiondoa miungu migeni iliyokuwako katikati yao.
And they put they say they are the people who believe in God. They remove God that they were having in the midst.
Walikuwa wameamua, nimeamua kumfata Yesu, nimeamua kumfata Yesu, nimeamua kumfata Yesu, sitorudi, sitorudi nyuma, sitorudi, sitorudi.
I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus.
Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitorudi.
Wakiniacha, mimi sitarudi, sitarudi, kweli sitarudi,
Amen. Amen. Huu wimbo Imba mtu ambaye alikuwa ameamua kuachana na miungu na akajua kwamba jambo hili litaleta shida katika familia, litaleta shida kwa mababu, litaleta shida kwa mabibi, lakini akawa ameamua na akapata huu wimbo kwamba ameamua kuachana na miungu, anamfuata Mungu wa kweli katika Kristo Yesu.
It was sung by the person who has decided that he should forsake the gods. And he knew that through this, it will bring problem to the family, it will create problem to the gods. And he has decided, and he gave his song that he had decided that he will forsake the God and following the true living God in Christ Jesus.
Kwa sababu hiyo, hata kama watamwacha, hata kuwa peke yake, yuko Mungu wa kweli pamoja na yeye.
Even if they will be forsaken, he knows there is a living God.
Kwa hiyo ikiwa wewe nawe ndani ya moyo wako, ndani yako unataka kuachana na miungu, iwe ni moyoni, iwe ni mwilini, lakini umfate Mungu wa kweli, uishi na Mungu wa kweli, yeye awe ni Mungu wako sasa na wakati wote, hata baada ya maisha haya ya hapa duniani.
If you know, if within your heart, within you, that you want to forsake the God, if it is in the spirit or flesh, or is in spirit, following the true God, living with the true God, making him as the true God, now and forevermore.
Wakati huu wale wote ambao watatembea na Mungu huyu, huyu Mungu atakuwa Mungu wetu hata katika uzima wa milele baadaye.
Even in the life of this world, who will walk with this God, they will become their God in their everlasting life.
Amen.
Amen. I have decided
Nimeamua kumfata Yesu, nimeamua kumfata Yesu, nimeamua kumfata Yesu, sitorudi, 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 sitorudi. Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitorudi, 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 sitorudi. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Amen. Amen.
Amen.
Wewe ambaye bado ulikuwa hujakata shauri kumwamini Yesu.
You that has still believing in Jesus, believing in Jesus is removing God in your lives so that you will remain with the living God.
Kumwamini Yesu ni kuiondoa miungu migeni katika maisha yako ili ubaki na Mungu aliye hai. Tunateseka kwa sababu ya miungu migeni.
We are tormented because of the foreign gods.
Miungu migeni iko bado ndani ya maisha yetu, na pale ambapo Kristo yuko ndani yetu ni dhahiri miungu migeni pamoja na Mungu wa dunia hii yupo katika maisha yetu.
These foreign gods, they are still within our lives. Whenever Jesus is within our lives, all these foreign gods or the God of this world is It's very simple.
Lakini ni rahisi tu. Siku ya leo ukisema, Bwana asante, nimelisikia neno hili, nimeamua mimi moyoni mwangu kutoa maisha yangu kwako wewe Yesu Kristo, wala sitaki mimi kuambatana na miungu migeni wala mambo ya waganga wala mambo ya mila na desturi wala mambo kama hayo yote, lakini leo Mungu katika Kristo utakuwa ndio Mungu wangu.
Today, you say, Lord Jesus, I have heard your word. I have decided within my heart to give my life to you, Jesus Christ. And I will never again follow God, the foreign gods, or the witch doctors, or the things of customs and traditions, or other things of taboo. Today, God, in Christ Jesus, you'll be my God.
Hiyo ndio maana ya wokovu.
That's the meaning of salvation.
Hiyo ndio maana ya kuokoka.
That is the meaning of salvation.
Ndiyo hasa maana yake kwamba tunaachana na miungu.
That is the real meaning that you forsaken all the gods.
Mtu wa namna hiyo
That person,
ndiye ambaye mbingu inamtafuta.
he is the one that the heavens is seeking for.
Wewe ambaye siku ya leo unataka kumpokea Yesu na hutaki kabisa miungu,
You that is you want to receive Jesus, and you don't want gods.
haijalishi iwe ni miungu ya baba zetu, ya babu zetu, miungu yoyote ile, unataka Mungu aishie milele katika Kristo awe Mungu wako.
It doesn't matter if the gods of your fathers or your grandfathers, any kind of you want the everlasting God to be your God.
Siku ya leo utamwona Bwana mahali hapa.
Today,
Nyosha mkono wako mtu namna hiyo.
you will see God. Stretch out your hand. Viewers that are watching us through YouTube, through Facebook, whatever you do, you stretch out your hands and follow according to what Bishop is directing.
Nyosha mkono. Ulikuwa hujaokoka, unataka Mungu awe Mungu wako. Kuna vitu unavyo huwezi kuviacha kwa akili yako.
There are some things you have. You will never leave them with You say, if I come out here, I'm going here, I'm going to send them in the toilet.
Oh, nikitoka hapa naenda kuvitupa. Wengine wanavichukua wanaenda kuvitupa chooni. Haisaidii.
It's not good.
Hivyo vitu vinatakiwa viharibiwe katika madhabahu ya Bwana.
Those things, they should be destroyed on the altar of the Lord.
Lazima viletwe katika madhabahu. Kuna vitu viko ndani ya moyo wako, viko ndani ya nafsi yako, lazima uvilete na kuvikabidhisha katika madhabahu ya Mungu aliye hai ili vipate kuharibiwa.
There are some things which are in your mind, which are in your soul. Must you should bring them and surrender them to the living in the altar of the living.
Wewe ambaye unataka kuokoka kwanza siku ya leo, nyosha mkono wako.
You who want to get born today and be saved, stretch up your hands.
Unataka wokovu, sogea hapa mbele, sogea.
Viewers that are From TV, from
Mungu akubariki sana. Fuatisha maneno haya.
follow after these words.
Fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako.
Lord Jesus, I've heard your word.
Nimelisikia neno lako.
Ninapaswa kuchagua.
I have to decide.
Ninapaswa kuchagua.
Napaswa kuchagua
I have to decide
Ninapaswa kuchagua
nitakayenitumikia.
whom I shall serve.
nitakayemtumikia.
Bwana Yesu,
Lord Jesus,
Bwana Yesu,
nisaidie.
help
nisaidie.
Mimi nimeamua,
Mimi nimeamua,
I have decided.
nimechagua
I have chosen
nimechagua
kukutumikia wewe Yesu,
to serve you, Lord Jesus,
kukutumikia wewe Yesu,
kumtumikia Mungu aliye hai
to serve the living God
kumtumikia Mungu aliye hai
maisha yangu yote.
for the rest of my
maisha yangu yote.
Na kuomba unisamehe dhambi zangu,
Na kuomba unisamehe dhambi zangu,
Forgive me, Lord, Have mercy
unirehemu,
unirehemu,
on me.
nitakase kwa damu yako
nitakase kwa damu yako
Sanctify me with your
iliyomwagika msalabani.
that has been poured on the cross.
iliyomwagika msalabani.
Asante Yesu
Thank you,
Asante
kwa
Jesus,
Yesu kwa
kuniokoa.
for saving me.
kuniokoa.
Ninakusihi
I beseech you
Ninakusihi,
unisaidie nibaki kwako
unisaidie, nibaki kwako
so that I remain
maisha yangu yote, maana nimekuchagua wewe,
maisha yangu yote, maana
because I have
katika jina lako Yesu,
nimekuchagua wewe, katika jina lako
in your name, Jesus.
amen.
Yesu.
Amen.
Amen.
Baba, sante Mungu rehema kwa ajili ya watu hawa ambao umewasikizisha neno hili siku ya leo.
Lord, thank you for these people whom they have heard your word.
Nao kutoka ndani ya mioyo yao Bwana wameamua, wamekata shauri, wamekuchagua wewe Kristo uwe Bwana Mwokozi na Mungu.
Truly from their heart, and they have decided, they have to choose you, Jesus, so that you become their Lord and personal.
Na kwa namna hiyo nakusihi, miungu mingine yoyote ambayo ilikuwa inawafuatilia hawa watu, ilikuwa inawatumikisha hawa watu na kuwatesa kwa namna moja au nyingine, leo iwe ndio mwisho wao katika jina la Yesu, amen.
In that way, Lord, I all other gods whom they were following whom they were tormenting putting them today must be their end in the name of Jesus.
Turudi tukaketi. Turudi tukaketi. Sasa wewe ambaye umeketi huko, weka mstari mmoja hapo, tutapita haraka haraka, tuweka mikono namna hiyo.
So now,
Hakuna miungu itakayosimama baada ya sasa. Hakuna miungu itakayoendelea kukutesa baada ya sasa. Katika eneo lolote lile unatumikishwa namna hiyo kwa muda na unashangaa ni nini? Hiyo ni miungu, hiyo ni miungu. Lakini weka mstari hapa sasa hivi, weka mstari hapa. Wakati tunaomba, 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 unasogea, unaomba, unasogea. Endelee kuomba, sogea hapa mbele. Endelee kuomba, sogea hapa mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana uweza, Mungu rehema, mateso yao yawe ni mwisho. Mateso kila namna yawe ni mwisho, yawe ni mwisho, yawe ni mwisho. Mateso kila namna, moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Achilia. Nani ninyi miungu? Hamwezi kushindana na madhabahu ya Bwana, hamwezi kushindana na madhabahu ya Bwana. Mkono wa Bwana juu yenu kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Nani ninyi miungu? Mapepo kila namna, wakuu wa giza, wakuu wa giza, mizimu, mizimu, kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho, leo ni mwisho. Ninaharibu kwa jina la Yesu, naharibu. Kwenda nje haraka, kwenda nje. Madhabahu zenu moto, moto, madhabahu zenu moto, madhabahu zenu kwa jina la Yesu. Kwenda moto, madhabahu zenu moto, miungu ya kila namna, kwenda nje haraka kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Hii miungu tunakata kata minyororo yao, tunakata kata minyororo yao, mipaka waliomwekea huyo binti kwamba hawezi kuivuka hiyo mipaka tunaiharibu kwa jina la Yesu.